Ni aje wasee, ni Alberto hapa Maisha States. Nimeanza video ingine. Nisema ni do man cave leo asubuhi, nikaona hakuna time poa sana.
Maisha States.
So kila nimeamua ni ile ni do tu live nikirecord at the same time. Sasa watakuwa poa. Kama wasee wako pia hii ni poa, hakuna noma. Umeona? Ile tu to do two things at the same time itakuwa poa hivyo. Na record hii session pia, so kama audio quality itakuwa mbaya ama itakuwa poa niambie, alafu kile nadunda ndai upload baadaye kama video. Juu na record the whole session, niko live na pia na record pia. Maji iko wapi bana? Au maji ndio hii hapa hivi. So wala wako hakuna noma. Unaona, itakuwa poa tu. So mazee, leo kuna maswali mob nimeulizwa through email. Nikasema ni poa ni address hizi maswali kama ilikuwa Man Cave Talk. Vile sema kuna topic moja nayo in hand, lakini sometimes ni poa kukeep kila mtu up to date. Ifikie ile jaro ile at least kuna wasee wafikie ile jaro kila mtu yuko poa, unaona? Kila mtu yuko poa kabisa. Mtu asiwache nyuma ama vipi? Sinakuwa poa hivyo. Sijui na phone wapi. Nataka kumonitor live stream at the same time kwa simu. Yani kama kuna shida. Unaona? Bado mtu akifigure out history ya nini? Story ya kudo live stream. Nimeilipia but bado hii logo bado ikasema StreamYard. Sasa wacha ni wa promote tu kama na try figure out what to do and what not to do. Unaona sasa? So mazee, ndio topic ya leo inaitwa the Kipling method. Unaona? Hii ndio topic ya leo. Si kitu yani, si big deal sana. Hiyo jina nimeipata tu, I never really knew inaitwaje hiyo kitu kabisa. Lakini sasa nimeamua acha ni address ndio juu kuna swali niliulizwa na msee fulani, ilikuwa swali poa sana. Unaona? Swali poa sana. So sasa wacha ni do hiyo kitu ya the Kipling method ndio sasa wajue kunaendagaje. Unaona? So the Kipling method basically ni hivi. Kama kawaida, notes in case ile tu kusaidia wasee. The Kipling method inaitwa hivi, the coupling, it helps you understand a problem better and find the root cause of it. Inaanza hivi, 5 W's is an acronym for what, where, when, why, and who, while the H letter stands for how. Umeona sasa? So it was 5W 1H is also known as the Kipling method in honor of Rudyard Kipling, the British author and poet who first came up with this method. Nacheki sasa. Inataka ku make sense hivyo kama inakusaidia kama hivyo ndio musoma vitu by the way. Nilisikia tu mtu akisema siku moja nikisoma nikaona this is a really good idea. Sema let me try and use it on everything I do nione kama ita make sense. Unaona sasa? So nikasema the Kipling method. Nito hivyo. Kama mwelewi jina yake ni hivi. The Kipling method. Unaona? Inaitwa hivyo. Hiyo ndio jina ya kitu, the Kipling method. Hiyo ndio jina ya msee. So inasema ukiona kama sema you're trying to learn something new. Yani kama mapolisi wamekam kuinvestigate, the first thing they'll do wanasema nini? Wanasema what happened? Where did it happen? When did it happen? Why did it happen? And who done it? No, try to be who did it? Who done it? Who done it? No. Alafu the last thing ni how. Unaona sasa? So hiyo ni kama method fulani. Alafu ndio vile musema kila saa kuna vitu fulani hizo zina transcend the actual thing. Sometimes kuna kitu inaanza ina transcend, kama sasa inaweza kuwa na biological formula ama physical formula ama physics semanga what goes up must come down. Unaona kitu kama hiyo? Hii ni the law of gravity. What goes up must come down. Si ni hivyo tu inamalizana hiyo story hivyo. That's what it is. Unaona? So ndio inakuwa hivyo hivyo. What goes up must come down. Story inaishi hapo hapo. Unaona? That's it. Hata nitry kuchange kitu sijui nakaaje hapa hivi. So ndio unaanza kusema kitu kama hiyo sasa, ile what do you want to do? Unaona? Unaona sasa? Ya kuwa poa hivyo sasa. What goes up must come down. Physics. So ni the same thing. So kuna msanii mza swali.
Sijaongea na yeye, siwezi mtaja, ndio ile sitaki kumweka on the spot kwa sababu aliniuliza swali akasemaje, "Albert, how do you read books?" Naona, "How do you read the books that you read?" Nikamwambia basically hakunanga siri, mi husoma cover to cover. Umeona sasa? I read from the first naangalia, okay, maybe I'll hear about it ama nili come across your book maybe niki in the library ama siku ama msali ongea juu hiyo book nikaandika down. So then what I'll do, the first thing ni ile I'll hear about it. Naona? Nikisha hear about it, the second thing I'll do ni ile nita nini, I will find the book. Once I find the book, the next thing find the book itakuwa hivi, nitatafuta hiyo book alafu ni make sure iko na title na kila kitu. Kuna kitu hiyo tonga au itangaje kitu inaitwa ISBN number. Unaona? Uko na ISBN number, kuna book nimeshika hapa chini, ndawasha ni book gani. Uko na hiyo number, now you're good to go. Unaona? So ushaanza kuelewa book. Nacheki, acha ndio nikabaki kama comments before vitu ziende wild. The comments iko wapi? Albo connected live from Kanairo. Okay, acha ni acknowledge watu haraka haraka bana. Kuna Vip 123 amesema hi, Thomas yo, mambo vipi buda, Kush Convo TV. Alafu hapo kuna Maisha States amesema poa sana mambo, nishasalimia, naona. Alafu kuna Joshua Mecha, yeye ni customer hapa. Namjua sana, nimjua through Owen, nilimwona jina yake ya first huko. Hello Albo, connecting from Kanairo. Eh? Alafu kuna Kush Convo TV. Fiti kabisa, keep hustling. Naona Red Pill Ninja, hiyo ni customer. Sema customer ni mwenyeji, anamaanisha veteran. Naona, what's up, vipi? Alafu kuna Michael Ochieng, ndio naingia Man Cave. Michael tuliongea naye last week, I think. Ni wewe Michael, si ndio? Inua mkono, sijui inua mkono aje. Anyway, Kennedy Kabichi amesema hi Albert, hi bro, happy to meet you online. Huyu ni Makaya Joshua. Makaya ama ni Mokaya Joshua. Oh my goodness. Hizi miwani ziko out of commission by the way. Oh, kuna mtu anasema atakuwa na hizi miwani. Ndio hizi hapa hivi. Zinaitwa, ah man. Zina lebo ya Sony lakini ndakwambia baadaye. I need them right now. I need them. Nazi need kiasi. Sema loud and clear. Njeri Maina. Tuliongea na Njeri Maina ama tulitext? Sasa. Alafu VIP. Which is the best school district and it's affordable? Ah, hiyo ni story ya which is the best school district. Hiyo siwezi jua exactly the best school district, lakini ni hapa hivi soga na Wayzata School District. I don't know what affordable. $100 for me. Ebu, nini nivyo? Eric Capricorn, $100 for me states. Sijui namaanisha nini hapo. Yeah, that's me. It was a great conversation. Oh, ni Michael, yeah. Karibu Michael bana. Alafu kuna Diro ule mmoja, niko locked. Aya, sijui nakosa nini hapa hivi. Kuna kamera moja inaniambia battery imedie, sijui kama nime plug in. Sijui mbona irespond. Hebu kidogo, dakika moja tu. Oh, ime plug in saa hii ni poa sasa. Na kamera mingi hapa by the way. Nimesema na rekodi kitu live at the same time. I'm recording the whole session. Kuna kamera zangu hapa alafu kuna kamera live stream. So actually nimekuwa accidentally, nime happen to accidentally kuangalia my main camera ndio hii hapa hivi, hii inaniangalia. Alafu mwaga na dunaye, sikuwa najua kufigure out how to connect na live stream. Kumbuka, wait a minute, iko na HDMI. So I'm recording at the same time niki stream. Sijui hata iko poa, naweza igusa, ndio hii hapa hivi. Ah, iko tight sana. Whatever. Whatever. So ndio hiyo kamera sasa hapa hivyo. Alafu sasa inakuwa more comfortable, unacheki? So alafu kuna kamera ingine iko hapa, alafu kuna ingine iko pale, alafu kuna ingine niko nayo hapa. Hii inafaa kuwa show kama nifaa kudo video, maybe na do afterwards ama na do kwa stream, tutacheki tu. Natumia kamera za job leo, si za vlog. So this story ya Kipling method ile when you're reading a book, for example, kuna book niko nayo hapa hivi. Hii book inaitwa The Ebony Treasure Map. Unaona?
Kamera gani ndio, acha tukose na ile kamera iko. The Ebony Treasure Map, The Roadmap to Riches for African Americans. By who? Myron Golden. Unaona? Hii ni ile book yake mzee. Hii ndio Trashman to Cashman. Trashman to Cashman ilianziaga hapa. Unaona? Hii ndio the original book. Sawa? Ndio hii hapa hivi. Nilipata msee akanauza kwa eBay, nikaibuy. Aliuza sijui ilikuwa expe kiasi. I mean kwa price ya book. Nilibuy ka, I don't know, $30 kitu kaa hiyo. Nilibuy, I mean I had to. Ni old, ni book old, ilikuwa ya mtu kwanza, ilikuwa used. Ni kama anauza tu, unaona? Sema tu wacha nikuwe na original alafu ni compare na ile mpya. Ile mpya niko nayo iko kwa iPad, haiko kwa nini. So from Trashman to Cashman. So ndio hii book for example. So sema The Ebony Treasure Map, hiyo ndio title ya book. Alafu The Roadmap to Riches for African American. So intention ya Myron Golden in the beginning kuandika hii book alikuwa anataka kusaidia wasee wakuwe na do. Unaona sasa? Hiyo ni muget hiyo idea yangu, all my ideas muget from Myron Golden, by the way. So na ilikuwa for African American. So I mean I'm African American. No, I'm literally African American. Mimi ni Kenyan American. No. American citizen, Kenyan citizen, both. Sawa. So ukisoma book kama hii ndio hiyo. Hii ni book mzee. Nimesema acha nitumie hiki kama example. Ukisoma book usoma, okay, oh, very interesting. I mean, hii ni topic, it's not a big deal. The Ebony Treasure Map. Hata haina graphics poa sana, by the way. Hii ni before kwa mnoma. Amelearn vitu yani he learned by doing. So nikisoma the back of the book inasema hivi: A word from the author. The principles in this book have taken me from the trash man to the cash man. Today's society promotes the idea that there has to be a certain number of haves and have-nots. In the back of the book, sasa sawa. However, poverty does not have to be your experience. Wealth is attainable goal for everyone. Sikia vile nasema? Never in the past have there been more opportunities for average people to become wealthy. Even though I was driving a trash truck for $6.25 per hour, I knew that one day I would be rich. The Ebony Treasure Map is my way of sharing with you the principles that have created for me a life of wealth and prosperity. It is now my privilege to empower as many people as possible that I can experience the same results. I look forward to the day when I receive your call, email, letter, and see you at one of my events, and you share your testimony with me of how these principles have changed your life. I want to celebrate your success with you. I believe in these principles so much that I'm willing to give you a lifetime money back guarantee on the purchase price of this book. I have also given you thousands of dollars in free bonuses in this book, and I expect you to take full advantage of them. Mnataka get mali get idea yangu, by the way. This is where I got my idea from. Nisoma hii book asemaje? Naitwaje the book? The Ebony Treasure Map. Alafu definition yake ni nini? Hii kama hii ndio kwa YouTube hii ndio thumbnail title. Alafu hii ni description. The Roadmap to Riches for African Americans, Myron Golden. So nimesoma hii book, nimesoma cover, sawa, cover nimesoma already, alafu nimesoma the back. Kama hold the back, sijui kama itaonekana, tuonekane na focus. Unaona sasa hii ndio hiyo back yake hapa hivyo. Nataka make sure mnaona hii book kabisa. So unaweza pause usome hivi to the same thing nimesoma. Sawa? So ukiget book kama hii, so what do you do? Mi ndaanza hivi, ndafungua chapter 1 nione nani amepublish, published by Myron Golden Enterprises. Unaona? Alafu kuna ile 2006. Sijui kama nafaa kushow hii book kwa internet, I don't know. But ile tuna maybe print, see, I'm not doing it to make money, so I think inaweza kuwa iko allowed. Hapa focus poa. Iko out of focus ama niko nini sijui. Ndio hiyo book basi. No, ndio hiyo. Ni mpaka lotion, sijali mkono wangu iko ashy. Mimi ni chali bana. Si eti lazima nikuwe mimi sikuwaga hand model, so don't worry about it. Naona tuliko comments kidogo, sitaki kuwacha nyuma sana. Oops. Nimedo nini na table? Hii table yangu bana. Sawa, tume comments kwa hapa hivi. Tumefika place ya watching from Tanzania, Patrick, Carlton, Happy New Year, Maisha States, live from Qatar. Qatar mazee ndani ya nyumba. What was the text? Jerry Maina.
It was a, oh, it's a text. Okay, sasa nimeget kabisa. Poa poa. Okay, Carlton Ariga, big up Albert aka Albe aka Albi aka Albo aka Albu. Vowels zote, mwito vowels zote, by the way. Alba, Albe, Albi, Albo, Albu. Kila mtu yu piki yake. Angoso nitanga Al, sababu ni rahisi. Naona. Naweza interpretia haraka haraka. Sasa alafu kuna Mark Film, hey Albo, leo nimepata live chat for the first time. Man Cave Talk hukuanga top sana, respect. Mark, appreciate it. Naona. Mimi ni get secret zangu kwa hii treasure, hii ndio treasure map yangu, by the way. Na translate it to Swahili. Sasa pia mimi lazima niambie wasee story. Okay, umse you charge a lot of money for this information sahi. This book I think ni $40. Just hiyo From Trashman to Cashman, ile original. Indie buy kwa eBay. Msali kwa uza free. Sijabuy wengine bado, unaona. Alafu kuna Gato Palmer, Pastor Albo. Sahi ndio nafika, niko locked 1960 Kayole, Koma, Komarock. Unaona? Kayole. Gato ni Gato yeye ndio yeye ni old school bana, yeye ni old school vibaya sana. Alafu kuna Jose Kinas, nice to catch up on live Albo, still catching up on the new 2024 vids, been quite caught up. Hakuna noma by the way, hakuna mali videos naenda. Mi sikuwagi controversial, so YouTube haiwezi ni shut down. Tutafuta alternative, naona. Sasa nani mwingine? Okay, oh, nimeenda mbio sana. Nimefika wapi? Nimeconfuse kidogo. Kuna Oscar, leo nimepata live yako, watching from Doha, hoping to join you in States soon. Kujeni bana, kujeni hapa hivi. Na napatia siri leo, naona the treasure map to, naona the road map to riches for African Americans. Ndio hii secret hapa hivi, napatia. Si kama soma hii book yote kwa online, I wish I could. Muandika hiyo story vile inaenda. Alafu kuna Oscar Eugene Oduma, I'm happy to be here in class learning from my mentor. Iron sharpens iron. Ni one word, hashtag. Watching from Umo 3560. Eh? Mi nimeishi Umo, nimeishi Umo tu by the way. Hata bro, kuna hawa moja ambayo Umo tu kwa hivyo. Hi Albo, ni Moses, fan wako wa YouTube tangu ufungue channel yako. Watching from Mombasa County. Muona hii jina Mombasa County mahali. Alafu Samuel Kariuki, hello Albo. So kila mtu more comments tu, hebu tuone kama nimefika wapi. Nimefika kwa bro, tueleze venye tunaweza kuja kuishi huko hata bila green card. I like your content though. Niaje Albo, Dallas locked in. Hey, msawa Dallas bana. Dallas mazee, Nairobi huko. Naona out of topic kidogo. Vits ukua majuu. Duke. Duke E10. Wewe ni E10. Wewe ni Sony E10. Waga Sony E10 ama nini? Hiyo jina inafana kama E10. ZV E10. Unaona? Wewe ni ZV E10. Nikatumia hii kamera leo na kufanya kitu fulani. Sijui kama inaweza focus aki ya nani. Macho. Sony ni mbaya. Sona, Sony EV10. Ndio hii hapa hivi. Nime bring hii niko na do video nikasema, eh mazee, nachelewa. Unajua watu wako chuo, kuna story mob saa hii. Sasa kuna nikido live stream na post video maybe kesho, kesho kutwa. Acha tu ni do live stream ndio muione, alafu whatever recording I do, I do baadaye. Sasa so acha tuendelee. So ndio hii saa book. So ukisoma book unasomanga hivyo sasa. Kuna hizo jiulize swali. Okay, kama musema hivi, the first thing nisikia ni ile what? What is the purpose of the book? Where was the book written? Okay, umsa anaishi wapi? Florida or Pennsylvania? Florida. Aya, alafu when? Hapa yasema 2006. Why? Why ndio hii yasema hivi, the treasure map amesema why is what's the why for this book? However, poverty does not have to be your experience. Naona? Anasema it actually you choose to be poor. You don't have to be poor. You can choose to be poor. Why? By doing absolutely nothing. No. If you aim at nothing, you'll get nothing every single time. No. When you aim at nothing, you'll get nothingness every single time. Yasema hivyo. Wealth is attainable goal for everyone. No. You were supposed to be rich. Alisema hivyo. So hiyo ndio why. Alafu who? Yani who? Who is he? Is Myron Golden. Sawa. Myron. Si Myron ule wa Fresh and Fit. Kuna ule wa Fresh and Fit, ule Myron Gaines. Hata hiyo si jina yake. Anyway, huyu ni Myron Golden.
So it's attainable, unaona, from trashman to cashman. So ndio hiyo book. So kusoma book unaangalia hivyo, kama hii iko na machapter kadhaa. Chapter 1 nasemaje? What are the chances of becoming rich? Umeona sasa? So sasa unasemaje book? Muangalianga tu hivyo chapter 1. Isema table of contents forwarded by Jerry Clark. Hiyo ni forward. Jerry Clark ni kani best yake, I don't know who that is. Maybe nda check baadaye. But tuko live stream baadaye. So chapter 1 nasemaje? What are the chances of becoming rich? Chapter 1 iko from page 6, chapter 2 iko from page 10. So those are only 4 pages. No. Chapter 2 nasema the difference between the rich and the poor. Chapter 3, the window of opportunity. Chapter 4, the kind of house, what kind of house do you want to live in? Chapter 5, the hands-free money business plan. I already know what that is. Okay. Alafu chapter 4, all businesses are not created equal. Nasikia hivyo hivyo. Contrast. Chapter 7, leverage your business through technology. Chapter 8, it's better to be an AVM than it is to be an AVP. No, najua hiyo AVM inaonyesha nini, nitawaambia baadaye. Okay, chapter 9, know what business you're in. Chapter 10, find a treasure guide who has already found the treasure. Nasikia hivyo? Mentor, inamaanisha find a mentor. Chapter 11, you have no competition. Musema kila siku story. By the way, you have no competition. If you are the brand, kama wewe ndio brand, you have no competition. No. You're one of ones. You're one of ones. One of ones. Nobody can be you. No. Let me give example mob sana. Uzano uanze YouTube channel leo. Uende kwa channel yangu Maisha States. By the way, Maisha States iko 1 year old. The first video nilipost ilikuwa 1st of January last year, 2023, but niliweka public on the 4th. So leo ni 7th. Nilikuwa job, by the way, nilikuwa job the last 2 days. So sikuwa na time ya kukuwa na bash. But make video. Hiyo video ni ya job. Siwezi post hiyo video juu ni job ya narudi huko Monday. So siwezi post hiyo video mpaka hiyo job iishe. Narudi Monday. I mean, so, na kujua kama kuna any problem na videos juu ndashoka snippet hivi, maybe ka shorts, but narudi huko Monday. I can't post that video. Ni kitu ya nikawa nafanya job kama Kenya Power and Lighting. Unaona? Hizo vitu zao hizo got somewhat secret. So nataka make sure niangalie what I need to record, what I don't need to record. So ndio hivyo sasa. Okay. Nisema nini? There's no competition. You are the only you possible. No. Ukianza YouTube channel, wacha ile faceless, ile wewe uko face. Man. Hata msee akitumia AI, haiwezi kuclone. You are the only you possible. The only you possible ni wewe. Hakuna mtu mwingine kama wewe. So when you start a YouTube channel and you are the brand, haki ya nani? Hakuna competition. No. Wacha in the earth, in the whole unajua universe ni nini? Kuna earth na universe. Earth ni ile you spin around the sun. No, sun ndio hii, earth iko hapa hivi. Mercury, Venus, Earth, hizo ma planets. Universe ni the Milky Way, the okay, whatever. You're the only you in the universe. Fikiria hiyo story. So hakuna competition. Ndio anasema hapa hivi. You have no competition. Chapter 12. Since you can't beat them. Nimesoma kitu mara mob sana. Since you can't beat them, join them. Iko naambia mtu kitu. Since you can't beat them, join them. Okay, chapter 13. You can if you can. Says, okay, you can if you can. Okay, you can if you can say you can. Ni kama oxymoron, but I know exactly what it means. Nishasoma hii book, by the way. Alafu chapter 14. 13 mental treasure traps that can keep you from your treasure. Chapter 15, 13 practical treasure traps that can keep you from your treasure. Chapter 16, how to get started on the road to riches. About the author. How many pages in book? 135. You can read this book in a weekend. No, in a weekend. Sikudanganyi. Nikisoma about the author haraka haraka. Kama ni page naweza sema hivi hapa, sijui how many pages, kama kuna time, one page. Anaanza hivi, ndio haraka haraka. Myron Golden is a dynamic trainer and international speaker with over 19 years experience in the business development, marketing, and sales arena. He has on the same platform in which well-known speakers as Les Brown, Jerry Clark, Jim Rohn, Wade B. Cook, and Mark Victor Hansen. Hata sijui wasema nani.
Myron knows that it's easier to make a lot of money than it is to make a little bit. However, empowers others to teach them the three ways to grow a business, the three functions of businesses, how to earn money by generating leads for their business, and why you have no competition in business. More than just a feel-good motivator, Myron gives specific how to and what to instructions on the topic of internet marketing, business development, sales, network marketing, and lead generation. Sijui kama bado mko, nasoma tu hapa hivi. Okay, those who hear him are immediately able to utilize this technique to help you reach their goals. 20 years ago, Myron was a trash man. Now he's a cash man, the owner of several independent businesses. He now produces six-figure monthly, weekly, and even daily results. In the Ebony Treasure Map, Myron shares his story and teaches other African Americans how to change the way they view and use money. Myron lives in Pennsylvania with his wife and three kids. Mtu mmoja alikufa, by the way. Hii ni back in the days when he wrote the book. But mtu mmoja alidie. So he has two kids. Actually, daughter wake pia ni yufundisha pia. Alafu son wake, anyway, story yake mob. Muona sasa? So that's what I'm saying. Ukianza kitu, yani you have no competition. Wacha ni try kufikiria top of my head kile usema kama nikifungua tu, kwa sababu siwezi, I can't read the whole book. Labda itakuwa illegal. I don't even know, by the way. Inaweza kuwa Kiswahili lakini inaweza kuwa illegal. So introduction, afungua page hapa hivi. Nasikia vile itongaje? When you read a book, acha example, hii tu niko kidogo. When you read a book, you know difference. Ukiwatch YouTube videos, you're using your eyes and your ears maybe. When you read a book, you use your five senses. What are your five senses? Your eyes, number one. This is now angalia book hapa hivi. Your eyes, ndio your eyes, naona. Alafu what's the next thing? Your mouth. Sometimes because unasoma, ukisoma this book, The Treasure Map, is filled with principles that can make you rich. That ever. Naona kitu kaa hiyo, una whisper, you're reading. So you're using your mouth, senses. Alafu what's the next one kwa face? You can smell the book. You're smelling the book. No. Alafu that one, you can hear the book. Sababu when you're reading it, you can actually hear the book. Naona ile sikia, sikia. Naona. Unaifeel, unaismell. Alafu what's the third one? Five senses. Touch. Touch. So somebody alisema, sikumbuki ni nani, alisema when you read a book and you utilize your five senses, your book inakuwa part of wewe, sababu you're connected. So anything else besides hii, kama sasa tuseme ukisikiza, you're not touching, you're not smelling, you're listening and you're seeing, and maybe you're using your mouth. So 3 out of 5, no, whatever it is. Acha niangalie comments. Okay, tune in. Okay, tune in, bro. Huyu ni Vincent. Vincent your strategist way channel, by the way. Vini ni mnoma sana. Inafaa anza YouTube channel. Vini, ile YouTube ni aje bana? Ni aje YouTube channel? Nionyeshe mtaa yako huko hivyo. Unajua kila mtu anataka nionyeshe mtaa. Mu watch wasee, like the same thing I do, the same thing I want to see other people do. Alafu kuna Molly Daniel, tune in from Syokimau. Oh, Syokimau. Nice. Alafu Dennis Kamau, like the live stream. Yeah, like the live, asema like the live stream. Ile ku like, hata mimi nafaa ku like. Alafu kwa wapi? Ann Kimaru, thank you for the notification. Ann. Alafu kuna Dennis Kamau, let's celebrate 1 year na kugive away kama $10. Si lazima. Usiharakishe wase. Unajua kuna ma school fees za kulipwa. Mazee nimelipa bill mpaka nimeshangaa. Januari, wacha tu. Hata si hivyo, iko okay, iko distracted. Anyway. Januari imefika hivi, nimekuwa na 1 week simu ijaring, niko nimebambika sema hizi simu zimeharibika zote. Wacha ifike 2nd of January. Masimu zimekuja tu back. Nashinda, what just happened? No. Alafu Jose Kinas, also there was a time when there was hype about the self-driving truck in that industry, but it died down. Have you heard anything about this? And any plans to position yourself in that space? I was raised by books, books, and then my parents, Elon Musk. Mwana, huyu ni Joseph Kimani amesema hivyo. Alafu niko job hapa Kayole. Let's like the video. Huyu ni Gato Palmer. Unaona? So mazee, niangalie kamera. Okay, ni hapa hivi nasahau. Kamera ndio hii hapa hivi. So ndio nasema hivyo.
Hiyo kile ongea juu ya hii book Myron Golden ni very important, by the way. It's very important. Hiyo sema ukiangalia in case of African Americans, most of African Americans sana ongea ile context ya States, but ile try to relate, try to relate. Sijui kama hii kitu iko poa. Try to relate. Nini, ukiwa States, most of African Americans in business, hata mimi by the way, the same thing, we are usually involved in the service industry. We provide a service. Umeona sasa? So ubaya service iko na limitation au itanga the glass ceiling. Kuna glass ceiling sababu suppose kama ni truck, I drive a truck, iko na one perspective. If I don't drive the truck, I'm not making money. Sababu what do I do with the truck? Primarily mu offer services kwa construction companies when they need to. Unajua kila mtu akataka kuspecialize na vitu zake. So construction company inataka kudeal na mambo ya construction, si mambo ya transportation. So what do they do? Wana outsource transportation to somebody else. So they call somebody, one guy, and I produce 30 trucks. So kuna broker in between, sawa? So if it's you and you have 30 trucks, they call you, bring 30 trucks, they like that. So una make life yao inakuwa easier. It's all about solving problems. So sawa, you know the whole idea. So most African American businesses ni service industry. Unaona sasa? So by ile, if you don't show up to work, you don't make the money. Unaona sasa? So watu wengi prefer employment kwa sababu employment hupatia some sense of security, ati as long as I show up, I'm gonna get paid, which is true, but at the same time not true, sababu when they don't really need you, what do they do? You're fired. No, you're fired. Huwezi kuwa una make your plans based on somebody else who controls your life. Umeona sasa? Inakuwa hard hivyo kwa sababu you can't really make plans. Kuna swali ingia trucking na mimi hii yetu, wakawacha wakaenda over the road, wakawacha wakaenda Kenya, tena karudi tena kuingia over the road tena, yani wako tu back and forth. I mean, 6 years ago. Sasa nasikia wao ni madere tena. Sasa nashindwa, are you progressing or digressing? Hapo how is trucking? Ah, hiyo ni kazi ngumu sana. Kwa nini? Ukiingia trucking na employee mindset, hautatoboa. Umeona sasa? Hautatoboa. Alafu labda kuna wasiuliza, abo, mbona uongea juu ya trucking sana? Mbona usiseme juu ya business zingine? Naona sasa? So I mean, I know what I know. Si ati najua kila kitu, by the way. I know what I know. Kama ujuange, wale ujuange story yangu, labda kuna watu subscribe wageni, labda hawajawatch video zote. Mimi nimekam huku na green card. Bahati. I had nothing. Nili apply tu nikasahau story. I wasn't even thinking about it. Actually, I was applying for the green card, ndio kulikuwa na uncle fulani asinisumbue kichwa, akanisumbua kichwa. Oh, about this, I'm sick of it. Acha ni apply, niambie nimeapply, nimetuma. I just wanted to make him happy. Hivyo tu. That was my motivation. Si kama kuna comments zingine. Okay, hivyo tu. So I applied for the green card just to get somebody off my back. Acha kunisumbua. Somewhere ikakuja, the first time ikakuja. The first time I applied, nikapata namba, lakini namba yangu ilikuwa mbali sana. So they never really got to me. Nikasema acha ningoje. So while you're waiting, siku get time ya kuapply the second year. Juu nilikuwa nangoja ile the first year come through. Nikaona, ah, washaanza the following, kama ilikuwa kama tuseme, kama uli apply maybe DV 2023, sasa ni 25. Okay, sema uli apply DV 2024. Alafu unaingojea isi come through. Uta apply 2025 pia, utaona, ah, acha ningoje ile ingine, maybe ita come through. Alafu nika skip one year. The following year nikaona hii haiwezi come through, ni kama imekatika. They never really tell you, by the way. Nika apply the second time, ilikuwa nini, 20 the next year sasa. Nili skip one year, nika apply the next year. Next year, so people know that I got the first time. Kwa nini? Sababu kina mother, they were so proud, wakaambia kila mtu. Umeona sasa? Alafu sasa sikuwa na time ya kurecover ile kusema, I mean, nothing happened. So ikaisha hapo hivyo. Tukaenda kwa next thing. So next thing ni nini? The following year nika apply, kapata green card. I came here. Nikaanza job zile za kawaida, unaanza kama kwa store hivi, Walgreens, nini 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 nini, whatever whatever. Sawa. Ukianza hivyo, nikaanza kuuliza wasee, what job makes money fast, the quickest way? Wakaniambia do trucking. So nilikuwa na ile ma mixed hii back and forth, back and forth. Nikaanza trucking. Nikasema acha tu nianze mbaya mbaya, nikaanza trucking. So from trucking, boom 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 boom, boom, fast forward, driver, kanunua truck yangu ya kwanza, kaanza kudrive. That's when I saw the real money. Actually, the money that made me move to my own apartment ni trucking. So that's what I know. So that about kitu ya drop shipping, about YouTube. YouTube nimeanza sasa, I don't even know. Actually, idea ya YouTube nimeanza juu ya Myron Golden.
I was doing YouTube lakini sikuitake very seriously. Sema start YouTube alafu offer watu value, ile value ile they don't have to pay you, just give them value. Sababu when you give people value, ni kama ukiraise wase wote at the same time hivi, market inakuwa strong. Unaona sasa? That's what from the beginning of the channel msemaje, kama watu ma leadership wa Kenya wangekuwa wase wapoa sana. I don't know what's stopping them. Mi sijui, maybe kuna specifics. Sijui, mi sijui watu high profile. Kama kuna mtu ako pale ametazaniambia wale waseoga high profile in a way wanajua what's happening. Naona wanajua what's happening. So mi sijui everything. I know what I know. Naona sasa? I don't know everything. So there's a reason why watu fanya hivi na hivi. I don't even know, by the way. Mi sijui, siwezi kwambia tunajua exactly. I don't know. Muona sasa? So that's the whole idea. So kiniambia trucking ni nini? Trucking ni hivi. Do you need a science degree? No. What do you need? Unaingia chuo one month, unapata license. They teach you how to drive, how to back up, how to control the heavy equipment. Alafu siku hizi most trucks ni automatic. Naona automatic truck. So hata ushift ni button, button, button. Sijui kama unaona video zangu wala uona ni automatic. So all you need to do ni keep kwa barabara na uturn ile wide na kila kitu, uanze story. That's it, right? Alafu uanze job. So maybe the first year utakuwa dereva. Kwa nini? Sababu insurance is very expensive in the beginning because hauna ile leverage, you haven't really been driving for a while. So insurance will cost you an arm and a leg. Hiyo ni kama expression ya watu, an arm and a leg, yani itakucost everything. Unaona? So after one year ama 6 months, whichever you want to do, with a branch out to buy truck yako. How do you buy a truck? Loan. Si pesa uko nayo. Naona loan. Ukisha buy truck na ni loan uko nayo, what else? Si ni loan? Who cares? Si ni loan tu. So nini ingine tena? Hakuna kitu ingine, ni loan. Alafu unaweza kuilipa kama ni 4 years, kama ni 3 years, kama ni 2 years, whatever you want. Alafu uanze kumake do. Nimeongezea kitu juu ya one of my shorts. Msali ati mbona, so how much money do you make? Nikampatia example. Kuna short nimepost jana juu nilisema video ilikuwa too long before nini. Kuna video moja iko tayari already, but si sema acha ni do live stream kwanza alafu ndio iachilie iende. Iko ya snow. So nini, ukimake do kwa business, you make more money kwa sababu wanakuangalia kama a business owner, si kama an employee. So of course you'll make more money. What if you add maybe a truck in your business? Uta double your income. Itakuwa double exactly, but it's extra money you didn't have before. Sawa? Sababu kuna system fulani gonna happen hapa US. Sijui nitumie $1, $100 bill. Kama kuna $100 bill, kama ni employee, most states, kama tuseme state yetu hapa hivi, taxes ni kama 29% ya whatever you make. So if you make $100, minus 25. Employee, even on kama unalipwa $100 an hour, what you take home ni kama minus 20, 29, which means kama $71 an hour. Natumia example ndio ile rahisi kucalculate to 100. Sasa lipo $75 ni msemdosi, by the way. Anyway, ukilipwa business, ukimake $100, aulipi taxes ya nini. Wanakwambia hivi, "What are your expenses?" So musema averagely kama kuna truck payment na fuel expenses ni 40%, so unabaki na 60. Kwa hiyo 60, you pay yourself as an employee 30%, alafu unabaki na hiyo 30. Unaona? So hiyo 30 inabaki, ndio hiyo ndio ya biashara. Biashara inakaa hapa 30, yako inakaa hapa 30. Kwa nini? You have to pay yourself as an employee. Sawa? You have to pay yourself as an employee kwanza, alafu ndio business. So when government is auditing you, watakuona business na make how much, una make how much. You're two separate entities. Sasa so after that, naona hapa kwa swali niko job, talk about 10% of tithe. So kama ni tithe, for example, tithe is what you make, not what the business makes. What you make, 10%. Umeona sasa? Uto 10% ulipe tithe. Kama wewe ni Christian, hata kama wewe si Christian, ni poa, asante. Enda upatie children's home, somebody who needs funds, hizi ma charity. Sub charity ni non-profit anyway. So ukiget hiyo 30% ndio what you pay yourself, alafu 30% abaki kwa business. Mbona nimesema 40% ni expenses? Because kuna truck payment. But once you pay off your truck, do you still have a truck payment? No, it's paid off. So what do you do? You're only buying fuel and insurance. So what happens to the money? It increase. Okay, suppose the same formula, chukua uweke truck ingine, uweke dereva. How much do you make still? Bado 40% ni truck payment na kila kitu expenses. Dereva unamlipa 30%, unabaki na 30%. So if this truck makes you 30, makes your business 30, this truck makes your business 30, mi na truck tatu. So 30, 30 na 30 ni ngapi hiyo?
90. Sawa? Where does that money go? Inabaki kwa business side of things. Sababu hata mimi mu drive truck, so I'm a driver, mujilipa kama dereva. Maybe mujilipa 40% kwa sababu lazima nitoe ile 10 5% kwa hizi business zingine, niseme they are my businesses, but najilipa 40% badala ya 30, kwa sababu ndio nionekane at least ile pay yourself a livable wage. Kuna guidelines za serikali, they want you to do stuff the way people should be running business. Sawa? So ukidu hivyo, you'll pay off the truck eventually. Suppose you pay off all three trucks, income imeongezeka. So ndio mi goal yangu ni hivi, ni kuna truck kama tano. Why five? Because most companies, they want a minimum of five trucks. Ni cut off middleman, ni make 30 30 30 30 30% as a company. Si mimi, mi bado ni maskini, mulipa 40 ama najilipa maybe 50%. Juu sahii I have extra. Ndio gava ione niko poa, kwa sababu ile W2 tax inaitwa W2 employee. So who's my employer? My employer ni trucking company na nilipa mimi. So how much less taxes am I making than mtu employment alipo $100 an hour? I make more money than them. Kwa nini? Because they pay more in taxes. I pay less in taxes. So I keep more money than they do, even if they are paid $100 more. Hata ukilipa 200,000, you pay more in taxes as an employee than a business owner. So more advocate nini? You're better off in America having a business than being an employee. But simaanishi employment ni mbaya, kwa sababu kuna msee husemanga employment is your first business partner. Kwa sababu in most of us, number one income ni nini? Employment. So use your income from employment to grow your business. What you side hustle. Start a side hustle. Halafu build side hustle na salary or whatever you're paid as an income. Then when side hustle, kwa sababu ita grow, it's a business. By the way, you don't start a business to fail. That's not even the point. Business ni kusucceed. Kwa sababu business, there's something called profit. As long as you're running a business, kuna profit. So a business should grow. Kama business inaanguka, it's not the business fault. Ni wewe. No, it's your choice, si business. Sawa? Business haiwezi dunda. Yani you will make the business fail. Kwa nini? You're pulling too much money from the business. Like your output is more than your input. Inafaa kwa your input iko more than your output. That's how you run a business. Umeona? Suppose seme you're not paying yourself anything. Expenses, truck payment na a fuel 40%. Now you have what? You have 60%. Useme, "I don't want to pay myself." Sometimes mudu hivyo, by the way. Mudu hivyo sijilipi. Why do I do that? Natumia nadandia wife, naambia wife lipa bills zote. Why do I do that sometimes? Na sacrifice payment yangu, but ni strategic. Sababu you cannot pay yourself, usacrifice hiyo pesa. Now when you sacrifice the money, what do you do? Una double income. If phones na act up, una double income. Naona ni nini sasa nimefanya? Una double income. Acha nikate hii nikatie hapa, sawa? Nimefunga nini, live stream. So una double income. So what do you do sometimes? Kama kuna wasee wangu nikikuja hapa hivyo, walikuwa wife yao ni manurse au do trucking. So it was easier for them to build the business. Why? Because they don't pay themselves for one year, wakisave hiyo pesa for a down payment kununua truck ingine. Umeona sasa? So everything good, you have to sacrifice some money ndio uende to the next stage. Sasa so if I don't pay myself, inamaanisha, okay, I'm gonna pay myself. So does the business owe me money? Yes, it does. When am I gonna pay myself? I'll put 3 years could be or whatever, but who cares? Sometimes that means you pay as long as you buy another truck. So sometimes you have to make a sacrifice not to pay yourself. And if kama mko wawili, you're married, your spouse pays the bills while you grow the business. Kwa nini? Nishaongea kitu. If you grow the business, if you take care of your business, your business will take care of you. So ni sacrifice tu. Unaanza kidogo, but then inaanza kama side hustle. That's why ungejua sababu trucking, mi sijui, I don't know, man. Naona kuna sasa ati mimi ni nursing. I'm a nurse. Okay, kukuwa nurse, nurse pays good. I think starting ni kama $45 an hour straight out of college. Ile tu hata si degree, ni kama itakuwa ka diploma, itakuwa RN, registered nurse, $45 an hour. Depends na state. Kuna state iko 50, 60. Ukikuwa na 1 2 years experience, 75. Nakumbuka hiyo 75 kuna taxes. Kumbuka hiyo kuna taxes, eh. That's the catch. Employment kuna taxes. Ukilipwa 100 kuna taxes. So 75, you don't actually take home 75. Wana withhold before kupatia. Sasa wacha niangalie comments haraka haraka nisibaki nyuma.
Aya, nifika wapi kwa Nyaga Morris? Nyaga Morris akumbuka. Very informative. I need to listen to such more often. Alafu kuna Kinga Kingari. I doubt kuna video yako sijawatch. How much does it cost to train kama truck driver? Alafu kuna Hussein Ali. Hi Albo, I'm new here and I love your content. Dump truck owner operator na over the road owner operator. Which can you advise someone to come to the US? Both, I mean, ni both. Ukikuwa na over the road owner operator, kama una familia, if you don't have to take your kids at night, ama you're not married, you don't have to see your wife, kuna girlfriend, your girlfriend ni temporary. Ambia girlfriend, "Oh, I'm busy, I'm working." Hata waambie wife akuji home. Wacha tu, labda ni experience yangu, nyinyi wengine mnajua. Mi it depends, yani, no? It depends. Yani, I don't know. Mi ni wife yangu. Nimwambia siku hizi home. Kuna time tukioana nimwambia, "Hey, you know what?" Mumuita hey. Nimwambia, "I gotta go over the road and make money." So tukienda over the road. Alinicall kama niko okay, niko naenda Texas South. Nikafika Iowa usiku, juu nipick mzigo kama jioni jioni, nikalala. Okay, where did you sleep? Who can you sell me a truck? Okay, I'm just sleeping. I just drove the whole day. I'm just for a few hours. Kamka asubuhi. Okay, now where are you? Akiamka anapiga simu. Oklahoma. Wapi? Texas. Oh, Laredo. What are you doing? What do you do? Everything. Kaambia, "Hey, listen, I'm just trying to make money." Ilikuwa December. Construction will get slow down. Construction, by the way, ni seasonal job. See the whole year, ni seasonal job. So ukianza from day one, jua you'll have 3 months no work. December, January, February, winter. Kwa nini? Winter kuna construction zinaendelea. Kama mimi niko job sahi, mimi sikuenda Kenya. Matrucker wote najua. All my friends, kina Sam TV, oh, Kenya. Hata Ibrahim iko Kenya. Kila mtu ako Kenya sahi. No. So over the road, if you don't have a family, ama if you can ride with your wife, that's good too. Construction, if you have a family, ni poa. Which one pays better? Over the road pays better. Kwa sababu ni continuously. Lakini construction, it pays decent enough. I suppose over the road you can make 11,000 gross a week before expenses. Hiyo ni gross. Utoa expenses ubaki na 6,000. Construction you can make 6,000 a week. Utoe expenses ubaki na about 4,000. So difference ni 2,000. Unaona? Lakini difference ya over the road ni ile, construction ni ile ni 6 days a week. Kama weekend ukifanya, mimi hufanyange weekend, mwambia weekend is my time with my kids. Niko na watoi. So I don't really work on the weekend. So either way, if you're single, over the road. If you're married, construction. Alafu kumbuka construction ni a seasonal job. Kama I'm working right now, nimework 2 days already. Kwa nini? Hii ni job moja ya, yani ni necessity. They are replacing old three phase power lines. So mimi nawaletea mchanga ya chini, alafu whatever they are digging out naipeleka kuidump place ingine. So at least every three holes una dig inajaza truck yangu moja. Kwa sababu kuna ile machine nda post hiyo video is coming. Nile sitaki kupost hiyo video sahi because I'm going back on Monday. Alafu ndawauliza, is it okay if I lazima niulize juu ni job ya gava, unaelewa, ni job ya gava. Hizo ma grid lines ziko protected. Juu ni weird. Video ina come though. Video ina come. I promise you. Maybe itakuwa a week from now, 2 weeks from now. Nikimaliza hiyo job nda post, but sasa siwezi post. Sawa. So ndio hiyo sasa. Over the road, no, if you don't have a family. If you have a family, jaribu kwa stay local. Hata kama ni over the road lakini uko local, ndio ukuwe home for your kids. You know, you need your kids in America especially. Kuna so many influences. Kama utakudo parenting, parenting ni hands on. You have to do it hands on. Sasa hiyo ni Hussein Ali, nimekuwa distracted kidogo lakini ndio hivyo sasa. Alafu kuna Jose Kinas, great tips Al. Any tips on increasing risk appetite to become a business owner and escape the employment mentality? Any tips in increasing risk appetite? Read books. Just read books. Because if this guy did it, you can do it too. Ndio huyu Myron Golden. Sijui kama mnamuona, ndio huyu hapa hivyo. What is he? No. He's a black man. Multi-millionaire, by the way. Sijui kama stream iko poa na stream inalemewa. Unaiona? Si stream inalemewa kiasi, sijui ni aje. But whatever nafanya kwa hii live stream, ndaipost baadaye kwa nini, kwa itakuwa Man Cave Talk ile. I'm recording the whole session too pia. So don't worry. Unaona nimevaa microphone. Hii microphone si ya live stream, ni hizi camera. So whatever you don't get, I'll post this again. Mtaipata tu, unaona?
How much is a second hand truck in good condition? VIP 123. It depends. It depends. Naona it depends. Sometimes hata si truck ni mzee. Kama nasema, okay, you know what? I've made so much money na dump truck. Dump truck yangu ni ya 2020, so it's 3 years old, still new. Niseme, "Ah, man, I don't want to do this anymore." Alafu niuze. Niseme niongee na VIP 123. "Hey, VIP 123, do this. Takupatia truck yangu run. Just give me 150,000 after 4 years, then you keep the truck." Yani ile self financing. You pay me every month until it's paid off. Ikuachie. It depends. It depends, by the way. Siwezi sema ati it's this much and this much. It depends na mileage, ile condition, but brand new ni $280,000. Don't let the figures scare you. Sababu the same $280,000 truck makes about 350 gross a year. So if you're paying for the truck ya 280,000 ununue this year, na kuna 5 years to pay it off, I guarantee you every year from this year you'll be making 300, 300, 300, 300, 300. So by the time una pay off truck, utakuwa gross kama nini? 300 times 5 ni nini? 1.5 million US dollars gross within 5 years, gross income. So car truck ni 300. The first, what's that exactly? Yes, ni kama, I mean, 20% cost ya truck ni 20% of the money you'll make in 5 years. Unaona sasa? Gross. So kama cost ya truck ni 25 20%, what about what you will keep? Expenses maybe ni, let's give it 30%. So utabaki na how much from 1.5? So shatoa 20% ni 280,000, 30% toa ingine, so 1.5 million, utabaki labda na 900,000 in the course of 5 years na truck moja. Piga hesabu zako uone, is it worth it? Totally worth it. No. Hata if possible, musema hivi, kama you have good credit from day one, don't even buy a used truck. Kwa nini? I used to have used trucks. Niligundua kitu moja: when you have a used truck, you'll spend money anyway. There's two ways of money leaving your pockets. Number one ni hivi: you'll lose money na repairs, so na expenses. Hizo ni two things, na taxes. Okay, what happens when you buy a brand new truck? You lose money na payments, na maintenance, and I mean na insurance. Either way, you're losing money na taxes. But I'm clapping. Ski story. When you buy a brand new truck, kwa tax provision in America, there's something called depreciation of your equipment. Umeona sasa? So instead of paying taxes, una minus depreciation. So kuna, hey, we wacha tu, kuna tax breaks if you buy a brand new truck. So I'm telling you, wacha kununua truck used. If you know this game, mi siwezi kuambia. Kama unataka nipigie simu, namba yangu najua ni nini? 612 60, okay, +1 612 600 1343. Hiyo namba yangu ya simu. Nisiposhika niko busy, niko na vitu zingine za business, but whenever I have time, ndio hii simu hapa. Kwanza nitoe hii case. Hii case hiyo nimezeshea. Nitoe hii case ndio nionyeshe simu. Nasema ilifaa kuwa simu ya mtoi wangu, a little girl. Naona nimetoa case. Simu ndio hii. Naona hata sasa naona na get my messages already. Ndio hii simu. Sasa ni 12:10. Naona 12:10. Ndio hii simu hapa hivi. Hii ni namba yangu hiyo nimewapatia. Sawa? Ndio hiyo. Acha nitoe hii case nimezeshea. Ndio change whatever. Ilifaa kuwa simu ya mtoi wangu. Akona ingine. So kuna there's a way. The only thing ile you have to take fear, that fear, the fear factor, the risky factor, punch fear in the face and make a move. Nimelearn hizo words kwa nani, kwa umse tonga Sean Cannell. Yoga Think Media, Think Media. Sean Cannell ameandika book, inaitwangaje book? Oh man, nimesahau jina ya hiyo book. Hiyo book ni about YouTube, by the way. Kuna book, if you want to know how to do YouTube, there is books about that. Naona? But lazima nini, u keep in touch. YouTube changes every, ni dynamic. YouTube you change every year. So that kind of thing. Naona? So if you need to buy a brand new truck, buy the brand new truck. Ni much better. Sababu brand new truck iko na 5-year warranty, bumper to bumper. Anything goes wrong, ni free. Naona? So you're paying the payment, but you're making money too. Kwa nini? Sababu in trucking you make money when the wheels are turning. Sasa so when the wheels are not turning, what happens? You don't make money. So gari can repair for one week ati juu iko paid off. Okay, you're losing 2 weeks of income. Then after your repair, you'll pay another 2 weeks of income. So you've only gari ikiharibika for 2 weeks, it's like you've lost a month already. Kwa nini?
Umelose ile income ya 2 weeks, then you have to pay for repairs. Inakurudisha tena 2 weeks back. So repairs cost you time and money. Umeona sasa? So if you can, kama unaanza anza sawa, I understand, buy a used truck uanze, but quickly quickly flip your truck ikuwe kitu ingine. Ina make sense? Ilikuwa nani swali ya nani hiyo? Ilikuwa ya Ali ama nani? Okay, sawa. Josh, great trips. Ilikuwa ya Jose. Risk appetite. Oh, au ilikuwa VIP 123. Hakuna Kinanga Kirari. CDL please, Albo. CDL. CDL si ni commercial driver's license. What do you mean by CDL? Ebu explain, Kinga Kirari. Alafu kuna Hassan Msuya. Albo, thinking of having a truck driving school as an extra source of income. Target African diaspora all the way from Tanzania to Houston, Texas. No, sasa, I can do a truck driving school, but kuna Somalis are doing a really good job with that. Hata siwezi compete now. They do a perfect job. Hata hiyo ni segue. Hiyo ndakwambia ufika hapa hivi. Kuna game plan siwezi ongea YouTube. Si mnaelewa? Hii ni this is somebody's platform, man. Naona. Kama nimepewa hiyo privilege ya kushare hii information, I don't want to burn the bridges. Sawa. Kuna I'm telling you these things. That's why I'm saying, why am I giving you my number? Ukinipigia simu tuongee, kama utanipata pia. Ukinipata tuongee, I'll give you more game plan. But hapa hivi I'm restricted. Kuna guidelines, community, there's things I can talk about, there's things I can't talk about. So if you want more information, mimi nakwambia, what is Myron Golden say? Anasema hivi, hii book yasema nini? Hii ndio book ilikuwa basis ya leo, by the way. Hata ilikuwa hata sijui nime how far ndakuwa distracted. Live stream ni distracted. Lakini sawa sawa tu. Bado mna get your value. Alisema Myron knows that it is easier to make a lot of money than it is to make a little money. It is easier to make a lot of money than it is to make a little bit of money. Sikia story. Hiyo ni contradictory. Hata belief system yako ikuallow hivyo. It's easier to be rich than it is to be broke. Una imagine? Kwa nini? What do people do? I think ni ile maybe the conditioning. Hiyo itaka conditioning. Ile whatever you're taught in school. Work hard, kuwa na A. How do you get an A? Unasoma specific books. Ziko program. Itongaje? 844 curriculum. This is the curriculum locked. The basis of education ilianza hivi. Hope kitu nasema tu ile siko baya. Education ilianza hivi. It was ilitaka wafundisha watu wakuwe na yani the same line, wakuwe kama ni kama ma factory workers. Naona education, that's what it was meant. At least kwa si STEM, si kwa STEM, science, technology, engineering na math, si hiyo hizi zingine hizi. Ilikuwa ufundishe watu, kuna kengele every time. Click, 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 click. It teaches you how to follow instructions. Why? So you can work in the industrial revolution. So you can make somebody else some money. They did not want you to think about anything. So if they can do that by controlling you, kutumia gavana kila kitu. I mean, mbona bother kuongea politics the whole day? Hiyo ni example nasema. Why do you want to bother unaongea politics? Oh, mazee Ruto sijui nini, Trump sijui, Biden amesema. Man, move vote. Ile tu ni kama citizen, my right to vote na whatever. Move vote. I'm an independent, by the way, independent voter. After kuona Democrats and Republicans, nasema, man, I just want to be an independent. Sababu everybody has their own stuff. No. Spend your time, useful time. And watch my podcast za watu kama ni podcast, sababu siku hizi kuna podcast. If you can't read books, but soma books. Sababu books utalearn ile secret, ile the secret of the world is hidden in books. Sikia msee anasema hapa hivi sahi, it's much easier to make more money than it is to make little money. Why? Juu ni kama secret. Ni kama secret. It's not a secret. When ni binadamu, you have brains. No. Hebu angalia wasoga wadosi. What did Microsoft do? Kama sasa hivi tuseme Elon Musk, Elon Musk hata si ati kitu nini kukua invent, you don't even invent anything. Most of the things people sema wame invent, these things were there. Ni ile yani visionary. Unaona? Ile topic nikiongelea sema ile the four levels of value. The lowest value ni implementation. You're the one doing the thing. So how do you end up doing the thing? You go to school, they teach you how to do the thing. So if you know how to do the thing and they like you and you're loyal, they make you a manager. So like a unionizer.
So you're the manager. So you make a little bit more money, but you don't do the thing because now you're the one managing the people who are doing the thing. So money starts being made kwa level ya third. Inaitwaje? Communication. Communication. Who are communicators? The best examples communicator ni ma salesman. Sababu salesman, mara mingi salesman, you're not paid a salary. You're paid by the performance of your work. How much you sell. Umeona? This month you make 1 million. Next month you make $2. Kwa nini? You didn't do anything. So you're paid out of the values of your work. See the time and money exchange 9 5. Umeona? So ni communication. Alafu after communication ni nini? Imagination. You imagine things and you make money from imagination. Sasa angalia, kuna msee fulani alikuwa anaishi sijui 19th century, alikuwa jina yake na alikuwa from one of the European countries, nimesahau. Jina yake ilikuwa Nikola Tesla. Nikola Tesla aligundua you can make vehicles zina run electricity. Sawa? Alikuwa under huyu msee sijui ni Thomas Edison, branch yake ile whatever, alikuwa ndio visionary. Thomas Edison si visionary. Ya, alikuwa na hold zile mapattern. Alikuwa ndio the person in power ule lazima upitie gatekeeper, lazima upitie kwake ndio invention yake ionekane, kwa sababu alikuwa ashashika market already. But Nikola Tesla ali-invent power. Sawa? At that time in the United States of America, people were making a lot of money selling oil. Naona? Wakatumia oil products to make ma Vaseline, ma medication, ma nini, everything. Naona? That's what wali demonize hii mambo ya mitishamba. Sema mitishamba, there's nothing wrong na mitishamba. Mitishamba ndio watu wametumia the last 2000 years, 4000 years sijui. Lakini ile they wanted to monopolize hiyo trade. Wakasema, "Okay, this is what we're going to do." So the same person who was very rich akaanza kufund education in America. Kwa nini? Ndio aendelee kukiwa na hiyo riches. I mean, hii ni story refu, maybe nasifai kuongeza story hapa hivi, but angalia hiyo sequence. So si kila mtu is good in maths kwa class. Kuna wasee waga good in maths, kuna wasee waga good in maths. Kwa nini? Every human being is special. You're one of ones. Naona? You are one of ones. Hauna competition. If you start doing things, you yourself, there's no competition at all, zero. No. Sababu kama sasa hapa hivi Maisha States, Maisha States ni jina tu, but jina yangu ni Albo. Mi kuna my experience is my experience tangu nizaliwe. Naona nikaishi Eastleigh, nikaenda South B, South C, Umo, nikam States, Hopkins, nika Hopkins, nikaenda sijui New Brighton, nikarudi Hopkins tena, nikakuja Plymouth, sasa naishi Plymouth mpaka leo. Hizo ni matown nimeishi zote. So that's my unique experience. Hakuna mtu ame experience the same. Hata bro wangu tulikuwa na Eastleigh, yani ni different bado, unaona? Kila mtu ana path yake. There's a way things I experience he doesn't experience. So hatakuwa the same. Unaona sasa? You are the only you possible. That's it. Nisapata kitu by mistake. So ukianza kitu, mindset as a brain, you're using your brains. So hiyo jina Nikola Tesla, kuna msee fulani alichukua hiyo jina Nikola, ame create electric truck, bali kama ilikuwa kama scam, aliraise pesa akashinda kudeliver. So hiyo company Nikola inasuffer mpaka saa hii. Sijui imebaiwa na kampuni gani ya Europe, sijui ni Iveco. Lakini Tesla mwenyewe, Elon Musk, alipata hiyo idea wapi? 1905. Ameichukua hiyo the same same idea, amei blow up. So akaanza Tesla. How did he start Tesla? Akuchukua do yake, ali crowdsource, akaambia say, "I have an idea." Presentation, communication, akaambia wase, "This is what I'm gonna do." Simu ziko, wacha nikate hizi simu zinikatie. Akasema nini, jua nini, hata hii ingine iko off. So akasema hivi, nini, hiyo idea hiyo ku create electric car. So now electric car is a thing. Where did he get the idea from? It's always been there. Who doesn't know? Kwani mbona inaitwa Tesla? That's the name of the guy who invented the electricity. Look it up, Google. Nikola Tesla. Ni msee sijui wa Turkey, sijui Romania, something. Alikuwa immigrant. Umeona? Immigrant, by the way. Naona? So what else? You can do whatever you want. So Nikola ni truck imeshindwa kuenda. Tesla is going. Alafu Elon Musk ali raise funds, akaanza kampuni. Vile mu believe hata yeye mwenyewe own Tesla anymore, ni wale ma shareholders. Do you know what he does now? Akachukua hiyo pesa ile yake ile. The only thing Elon Musk makes most sahi si Tesla gari, gari na mainvestor, ni batteries za kurun hizo magari. Kwa nini? Ali understand component. If you manufacture the batteries, every electric car needs a battery. So who produces the batteries? He does.
100% ama 90%, whatever shareholder. So kwa Tesla yenyewe kuwa na ile hata kuwa na ile leverage ile ya kuuza magari, but kwa batteries, I mean, who's the competition? Ako na factory China, Europe, US. Labda shindwa, why is he a billionaire? He's using his brains. Do you have the same brains? Yes, you do. Ni ile ukitoa tu ile conditioning ile ya education, utoe tu education weke kando, ile kuna ile distractions, itakuwa distractions, things that distract you. Bala kuwatch movie ama kuona Man U na sijui nani ukipigana ball. Man U, they don't even know who you are. They don't even know you. It's your team, but aje, how is it your team? Tangu lini? How much money do you make from Man U? You actually spend money, kwa sababu every time you watch, they make money by you watching. Unaona kwa nini wana run ads? Because you earn your eyeballs, you are the commodity. Unaona? Wewe ndio commodity. Yani unafikiri you own the team, but you are the commodity. Wewe ndio unapatia pesa. Myron Golden sema kwa hii book mahali semaje, if you're not making the money, then you're the product. Unaona sasa? Kama wewe upati, if you're not making that money, then you are the product that you're selling to make their money. So ndio hivyo sasa hii story sasa. So hii story ya kusoma book, sijui kama nimeambia msee, ukisoma book kuwa na hiyo kitu hiyo, useme hivi, the Kipling method inaitwaje? Jiulize hivi: what, where, when, why, who, alafu while H ni how. How ndio the last thing. So hii book ni ile. What is this book? This book is about the Ebony Treasure Mark. Where was the book written? Amesema naishi Pennsylvania by the time hii 2006. When? The year two, where and when. Why? Asema the roadmap to riches for African American. Who? Myron Golden. How? No. So in the approach kusoma kitabu ile, you can use maybe one of those kusoma book to understand book better. Umeona sasa? That's why sema kwa hii book. Any book yoga so interesting, sijui kama naweza fungua anything kama kuna diagram, ni kushow story, kuna diagram kadhaa hapa, ameweka hapa kadhaa. Umeona? Amesema hivi, asema kwa wale watu out of 100 people who work from the age of 20 to 65, 65 ni retirement age, sawa, in most places. These are the statistics on how they end up 45 years later. Rich people, 1%. Financially independent, 4%. Still working, 5%. Dead, 28%. Dead broke. Dead broke ni 62%. Sijui kama mnaelewa. Hope kama itapikia, sijui ni live stream. Isipopick, naona ndio. I'm not sijui kama I'm supposed to do this, but ndio book ni ka diagram. Msijali, misi nini hand model, so don't worry about my fingers. Za kwa msijali sana. Naona ndio hapa hivi percentage. Sawa. Hope mnaiona. Kama mnaiona ndarekodi session yote by the way baadaye. Sawa. So this basically the people who are rich ni 5%. Sababu 1% rich, 4% financially independent, 5% still working wako job, 28% are dead, 62%, the large majority, dead broke. Kwa nini? People who work from 20 to 65 on a job, regular job. Umeona sasa? So lazima uanze kuthink, think, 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 think. Sasa the two sentences wealthy formula is this: if you want to become wealthy, then you have to find out what the 5% of people do financially and do the same thing. Nataka kuhold homa nimalize sentence, sitaki kuharibu hiyo. Umeona? Find what the 5% do and do the same thing. Title is nini? The Roadmap to Riches for African America. Find out what they do. How do they make money? Do the same thing. Andika chini, take notes. I guarantee you, it will take you probably like a month to find out. Alafu watakuongea story ingine. Alafu one man, I don't even know. Hii ni one of the diagrams. Kama kuna diagram hapa hivi, Venn diagram, sijui Venn diagram. Umeona? Hii ni book used. Msame underline amefanya nini nini. Ili buy used by the way. I use anymore. Ah, kuna hii ingine hapa. Hata naona hata hii ameka nini? Msadi aka nini? Ame fold page. Unaona ame fold page.
Ilikuwa so important mpaka amefull page. Check. Sijui kama mnaona. Anyway, hii inaitwa the Ebony Treasure Map. So kuna diagram ingine hapa inasemaje? This is how people, okay, acha man, hii mtaiona kweli? Nataka kuziprint, hata sijui. Ndio hiyo. Unaona hiyo story hiyo? Angalia hiyo diagram. Na record, by the way, na record. Naiona hiyo diagram. Inasema hivi. This is how people make money. You have a job. When you make money from a job, what happens? Kuna income window. The money goes to the income window. Sawa. The first window ni income window. Kwa wale wasioga tu job, job, job na wafanye kitu yote. This is what happens. Wale wasio job. Diagram nyingine ndio hiyo. Angalia. Income window to expenses directly. Directly, boom, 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 straight out. Sawa. Inaanza kwa job, income, out window, taxes, rent, utilities, food, clothes, children, auto, everything inachukua money. Money comes in, money goes out. Unaona? Hii ni moja wao. Kwa wale wasio na wale kama middle class. Unaona? Middle class. Ndio hii middle class diagram. Sijui kama mnaona, na try kuifocus kabisa. Ndio hiyo. Unaona diagram ndio hiyo. Ndio hiyo. Inaingia income, inaenda kwa credit cards, credit, alafu inaenda out. Sasa niwasomee, nasema hivi, income alafu inaenda kwa WRL window, car, boat, boat camper, credit cards, revolving charges, student loans, alafu inaenda out of the door, whoop, nje. Hao ni middle class. Unaona? Haya, wale wase wale sawa wale wadosi wale. Unaona wale wadosi wale? Diagram yao iko wapi? Sijui kama iko hapa bado. Ndio hiyo wadosi. Maybe I'm not supposed to do this. I don't know. Mtaniambia. Nikilemewa, bahati mbaya. I'm just trying to show you the book. Sababu hii book ni hard kupata ku come by. Akinipigia simu aniambie I was doing this, naambia mazee pole, pole sana. I'll take the video down. Umeona? Ndio hiyo sasa hii. Income ya dosi ni hivi. Income window inaenda kwa IPA window, real estate, stock, car wash, parking lot, license, loyalty, network. Yani mtu mdosi akiget income inaenda kwa investment kwanza. Then investment ina build na build. Alafu from the investment inanunua naye toys, Lamborghini, boat. Alafu kidogo inaenda kwa bills. Kwa nini? He's making more money, like input ni more than output. Umeona? Hata kubuy boat saa ni unnecessary. Unapata mabilionea hata wananga gari poa. Unapata kama sijui ni Elon Musk, huyu Jeff Bezos wa Amazon, sijui ako na Honda sijui 19 gari moja mzee ame maintain juu hiyo ndio gari yake ya first. Ako na ile emotional attachment. Umeona sasa? So okay. Kuna any other diagram? Kuna hii, okay, hii hapa. So nasema hii diagram, when you invest in investments, this is how your house windows look like. Income is so big that angalia, you're the biggest window income. Sijui kama mnaona. Acha try kufocus. Camera iko wapi? Ni gani? Hope mnaona bana, sijui. Income is so big, pause kitu muangalie. Income. It's so big that hata expenses zina diminish. They mean nothing. They don't mean anything anymore. Unaelewa? I'm trying to hold it as much as possible. Kwa ile kamera yangu iko wapi? Ndio hiyo kamera yangu iko juu. Umeona? Income, yani the income is so big, investment is so big that hizi bills ni insignificant, like small. They get so, yani, from your income, your bills ni 2%. Imagine. So how do you make this kind of money? Treasure map. Okay, nagonga vitu. Need to be careful. Nagonga my microphone hapa hivi. So this is what you need to do. Focus na business ile I involve service provision. Don't always focus on providing services. Anza na job kwa kuna job. Save money once a service provider. Alafu lakini the best business ile usikianga ile business ile kuna kama remote control. Sell products. Don't offer services. Sell products. Naona? Either digital products, physical products, vitu kaa hizo. Sell products. Don't just offer services. Sababu services iko limited. Sababu most of the services it needs your muscle. Naona? Muscle. Sina muscle sana. Na try to flex ndio muone. But ile muscle. Offer, sell products. When you sell products, you'll make more money than offering services. Kwa nini? Products sell even while you're sleeping. Na kama Amazon, Jeff Bezos, why is he a billionaire? Everything goes through Amazon siku hizi. Move buy everything through Amazon. Hata saa hii Kitu nifaa kudu, nifaa kupatia vitu hizi ma accessories za phone na kila kitu mu buy Amazon. Kuna kitu moja hapa kani, yani everything mu buy Amazon, sikudanganyi, everything, kwa sababu store mingi hata hazina hiyo kitu. They can't compete anymore. Kwa nini? Sababu ile mali yao wana mark up price zao ndio wapate profit. Amazon nauza wholesale, so it's killing the retail market, completely dead. Mpaka siku hizi unaenda kwa store, ile brick and mortar store, ile physical store, unapata, "Oh, we don't have it. You'll have it in, can we ship it to your house?" Naambia, "No, no, no, I was walking in to pick it up." But naambia, "No, no, we don't have it in stock, but we'll ship it in 3 days. Today is Sunday, on Monday we'll ship it on Monday." So shindo, ai maze, on Monday tena? Nifikiri mko naye kwa store. Kwa nini? Amazon is killing the game. Sell products. No, don't just do services. The easiest entry point ya kuanza hizi mabusiness, the easiest entry point sahi, communication level. Wacha ile implementation ya chini, wacha ile unionization manager. Communication, which is the easiest communication business right now with the lowest cost possible. Communication ni nini? You're doing it right now. Podcast, YouTube. Naona hata soma vitabu kama hii. Read a book and come tell us about it. Oh, I don't know how to tell it. I guarantee you, if I read this book, hii roadmap to hii Ebony Treasure Map ama Trashman to Cashman, alafu ni kama niwaambie juu ya hii book, I tell it, somebody else picks the same books and read it, and you tell it, guess what the difference is? You're telling it as yourself, so there's no competition. You're doing communication. Haufanyi implementation, haufanyi unionization, you're implementing. That means you're paid by the value you bring to the marketplace, see by the hours you work. No. Don't see somebody albo takam States alafu nifanya ile job ile sijui ya kuosha maiti, anajijua kuosha maiti, nasikia nilipa sijui $100 an hour. Nikamwambia, ai, msee wangu. Okay, asamalikia kwa sijui huku US. Ibra ni entertainer. Ibra ni communicator, by the way, ni entertainer. Hata mwambie Ibra, acha mambo ya nursing, enda tu stand up comedian straight up, unaona? Sababu that will make you more, I don't know, hapa, hey, wewe wacha tu. You'll make more money entertaining than working a 9 to 5. People who entertain don't work a 9 to 5. Au kaa chini wana strategize how to entertain you over the weekend. So how many days do they work in a week? Some of them need 2 days a week, ama one day a week, ama 3 hours a week. No, depends who you are. Alafu your 3 hours a week, they have enough money to pay for their bills for one year ama 10 years. Unaona, stand-up comedian. Do they even, is that a real job? No, it's not a real job. Mbona, why are you hating on a stand-up comedian? Because they're using their brains and their mouth. Do you have a brain? Yes, you do. Do you have a mouth? Yes, you do. Why aren't you using it? Oh, YouTube ni hard. Say, imekuwa YouTube one year each, at least kwa hii channel one year. Hii channel ni one year old. Ile ingine maybe whatever. Ile yangu ile you for sure Al Haul ni 2016. Ile ingine sijui 2020, whatever. Hii ndio nimekaa nayo one year communicating. Nasema wacha nitafute what I know, ni share ideas zangu for free, kwa sababu hii book ilisema hivyo, give people value for free. Kwa sababu kitambo Wakenya wengi wao think hivi, nikiambia mtu hii story atakuwa competition, so sitaki kumwambia juu nitamshinda. Alafu it's the funny thing, ile uambie mtu mwingine idea yako, alafu you keep doing it, alafu uko selfish, alafu you're getting better, you're getting richer, richer, everybody else is poor. Alafu una expect wewe uwauzie vitu zako alafu akununulie. Man, what's wrong with that? Inua wasee at the same time. If you have an idea, share ndio wasee kwa wadosi pamoja hivi. Unaona? Sijui nisemeaje ile kama example, the best example, ama niseme tu mambo ya States. America hapa hivi, hata the worst job, it pays you better than the best job in Kenya in some sense. In some sense, by the way. Si kabisa ile, I want to be careful, kuna some percentage. Suppose wewe unaosha choo, you'll make more money than manager wa bank saa zingine. Unaelewa hiyo story? Kukata manyasi, lawn mower, they make pesa kama ya trucking. No. Juu unachukua ma customer, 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 customer the whole week. Kata manyasi physical. Umeona sasa? Hiyo ni America. Kwa nini? Everybody, the cost of living is so high because everybody makes money. Umeona sasa? At the same time. So wale wadosi ni super rich. Unaona? Sasa kuna billionaire. Hebu angalia billionaire US dollars ni how much Kenya? Trillionaire. No. Hata hiyo hesabu kuchukua hiyo billionaire times 150, hata hiyo figure sijui kama unaweza itaja umalize. Umeona? So ndio hivyo, use your brains to make money. Hauna limit. There's no limit to the things you can do.
Naelewa se? So ndio hii book inasema hivyo. I've been wanting to read the book mara mob sana, sema sijui ni wa show nimetry. I hope sitakuwa in trouble. I hope hii video baki juu bado, sababu hii ni book ya mtu, hii si publishing. Mimi nimewasha tu mapages kadhaa, by the way. Alafu kuibuy ni hard. Mimi ile origin nimeibuy kwa iPad. Pa iPad ndio hii hapa hivi. Nimebuy kwa iPad. Sina hard copy. Hii nilipata eBay. Msaka nauza book used. I think ni kama ki just sometimes hapa ilikuwa tu used, ilikuwa used by the way. So ni used, si brand new, ni used. Angalia mpaka imerasrasi na stain hapa ya coffee sijui. Ni used. I bought it anyway. Naona. Oop, nimesahau nimefanya kitu ya meza tena. Hii meza ienda up and down. Unaona sasa? So man, I don't even know what to say. So ndio design ya kusoma book, kusoma kusoma book, how do you do it? Jiulize hizo maswali kama si kusema useme who, what, where, when, why of a story. Naona? One of the best practices for writing, ili writing, is to follow the 5 W's guideline by investigating who, what, where, when, why of a story. If you cannot identify what makes your story unique and interesting, chances nobody else will either. Who is driving the story? Who is it about? Naona sasa hiyo? Who, what, where. Hiyo ndio Kipling method. Hiyo ni method ya kupata uunderstand vitu. Jiulize hiyo swali. Who, where, when, why. Naona what? Hizo ndio swali hizo Kipling method. And you look up. Naweza kwa description by the way nikimaliza hii video. Ile tu some idea. I didn't know it's called Kipling method. Mimi jua tu ni who, what. Mtu tumia formula kusoma books by the way. Naona. Kuna any question? Nimalize hiyo presentation. Oh my goodness. Hii table mazee. Acha niwachie hapo. Kama kuna swali yote nimewacha hapa hivi. Kuna niwachie wapi? Boss, I like the way you perceive issues, information, education, entertainment, all in one. Hata sijui kuna entertainment hapa hivi. Mwaga entertainment hapana. Hii ni bro, napenda sana content zako. Huu ni Sailor member. Victor Strategist. Hello sir, leo nayo umetujenga sana. I'm definitely saving this video for frequent reference. Hii ni Victor. Alafu kuna nani? Kuna Frederick Mutai. CA. I get the book in Kenya. Can I get the book in Kenya? Sijui inamaanisha hivyo. I don't even know by the way. Hii nimenunua used. Ile the only book iko available Trashman to Cashman ni kwa Audible. Sijui nitongaje. The first time nimesoma kwa nini kwa iPad. Mwaga hizi vitu, si ati kwa ubaya, mwaga hizi vitu. Unaona? Ile inaitwangaje ile app? Hata kwa simu I think Kindle, ni Kindle ama inaitwa out the Audible, Kindle ya Amazon. Sijui kama naweza iona Kindle. Nione kama itafunguka. Got it. Aya, hizi ni book musoma. Suppose. Sijui kama inaonekana kwa screen, acha tuone. Hii light yonga too bright. Acha nione kama ita focus. Ina focus. Ina focus. Aya, kwa kamera yangu. Umeona? Hii ndio Kindle. Sawa. Ndio Kindle hapo hivyo. So hata una Trashman to Cashman ndio hii hapa hivi. Niko na nini hapa? Niko na From Trashman to Cashman, kuna Ultimate Business Credential Using EIN Only. Naona Why Women Deserve Less. Msoma hiyo book pia. A Million Identity, Seven Figure Hustle. Any most of my business books. I'm not lying. Kwa nini yangu ni business books portfolio. So Trashman to Cashman ndio hii hapa hivi. Ah, iko wapi cover? Nataka kuangalia cover ile iko ile page niliwachia. Mwenda back and forth by the way. Hiyo ndio one of the books. Ndio hii inaitwa hivi. Kama naona hiyo page. Okay, maybe kwa kamera ni gani? Ni hii. Man, please focus. Excellence the best. Naona ndio hivi. From the Trashman to Cashman. Sawa. Kama naiona. Haya, kamera yangu iko wapi? Hiyo. From the Trashman to Cashman. Si naiona? Ndio hiyo sasa. Hii kwa Kindle, kwa iPad. I think pia kama kuna Kindle kwa phone yako unaweza buy. Unaona? Naweza offer kama huwezi buy nikubuyie, lakini sometimes mwaga nisema ndatumia wasee do nikaanza kuuza na bank yangu hizo transactions. So itabidi nizi spell out kwa sababu it's too many transactions to one country. What's happening? So, ikaambia pana. So maybe natafuta method nyingine ya kulipa ile, I don't know, some nataka kuchukua M-Pesa ya Kenya. Kama bro atanichukulia namba ya simu bro pia uga maneno mingi.
Aya, kuna nani? Sisi ndio wale wa money comes in then out, bills immediately. Oh, hey, nani huyu? Okay, hii ni Leon Shock. Hey, need advice. I'm 22 years old, man. I was shooting my shot on this girl. Guess venye alifanya. She dumped me, akaniambia hauna do, tafuta do, aka ni black, akani block, abused DMs, that's pain, yeah. Okay, huyu ni Leon Shocks. Leon Shocks. Sijui kabia nini. Mtu kwa hizo stories za kwa advice. Okay, I'll tell you, man. Wachana madem. Wachana madem. Wachana madem, seriously. No. Madem, siko ubaya. Yani if you're 22, just tafuta do. Tafuta do kwanza. No. Mi nina wife. Mimi lipia bill zangu zote, bado hiyo ni kula kitu. No. But I mean, I need to kuwa na lineage, itawaje ile inheritance iende kwa watu fulani, my kids. So you need them. Lakini wacha, kama uko 22, focus na grind. Naona. Si mimi pekee musema hivyo, najua hivyo. Achana mademu. Kwanza hiyo ndio motivation. Mimi nilidumpiwa, I was dumped by the way. Niko state, si Kenya. Kenya sikuwahi dumpiwa. Maybe nidumpiwa na kuna mademu wala wako above your league. Let's not lie. Naona. Hata kuko for so long uta catch up siku moja. But don't worry about it. Wacha hiyo kudumpiwa iko motivation. Sababu mimi kudumpiwa really nikakuwa on fire. Juu unajua ni humiliating as a guy. Naambiwa na dem nakwambia ati you're too broke. Ni kama wewe mwenyewe unajifanya broke. Unajua kuna difference ya nani hiyo, nimesahau jina lako tena. Wachana madem. Unaona madem, we focus na grind kwa sababu I guarantee you ukimake dough you'll pick and choose the girl you want. Unaona? Unajua machali ndio control relationship. Madem au control ile story ingine. Ile au ndio control ile kitu ingine ile si upenda ile. Siwezi taja kwa, unaelewa? Ile physical. Madem ndio control hiyo. Au ndio ma gatekeepers. Unaona? Akisema utanimanga utamanga. Akisema utanimanga ndio hivyo. Achana madem. Focus na grind. Unaona? Sasa madem au zaliona quality yao. Quality yao ni they are good looking, they are beautiful, they are available for people who have more money than you. So what do you do? Sema hapa hivi, what do you do? If you can't beat them, join them. Unaona? If you can't beat them, join them. Sababu nobody will ever let you kufika kwake ati kwa huruma. Hauwezi kwa mdosi ukiombaomba. Lazima ujitafutie mwenyewe ndio kuwe at the same time. Unaona? The same level. Wachana madem kwa 22. Focus na grind. Unaona? Hata ungesema unataka kuja States hapa hivi ndio kuja States mbio mbio. Sasa juu hapa hivi hapa hustle hiyo poa sana hapa by the way. Any hustle you do ina pay off. Na kuna kila kitu by the way, kuna kamnyweso, kuna everything. Wachana madem kabisa. 22 year old, focus on grind. Out dedi, you have time. Say, mimi hata I don't even chase girls anymore siku hizi. Sasa nimemwambia hivyo, amesema hivyo. Sijui kama ina make sense, labda itasaidia watu wengine pia. Aya, Ben Safari. Albo, your channel is changing generations. I'm finally courageous enough to risk and drive into business world. Fanya hivyo, but don't quit your job first. Build business. Au tuseme at least when your business side hustle starts making 2 to 3 times the money you make in your job, then una switch. Usiswitch, usikuwe tu ile blinded. Use your brains pia, unaona vitu hizo. So take your risk. Bigger risk, bigger reward. Sasa hiyo ni Ben Safari. Alafu kuna Tish Beats Electronics tuned in from Kitengela. Karibu Tish Beats. Kuna Sauce Kapendo ndani kabisa, keep up the good work. Shukran bana, shukran. Alafu kuna Joseph Ndichu Qatar. Ndichu tunakujua bana, kujua wewe. Qatar tuned. Alafu kuna Crystal CMG. Kazi safi. Alafu kuna Frederick Mutua. Title ya book inaitwa hivi, From Trash Man to Cash Man. Unaona? Ndio hiyo title. Angalia comments. Sasa title ya book ndio hiyo. Alafu watching from Spokane. Eh? Spokane ni Washington, si ndio? Washington Spokane. Ukijua huko hivyo. Mazee, I appreciate the way you split the spoon.
You split and spoon feed the business idea. I'm in business and you are God sent. Man, mi niko pitu formula, by the way. Thank you though. Thank you kwa compliment. Mi nisema tu, I mean, I like talking kwa camera though, see, hata kwa watu saa zingine, people who they're willing to listen to me. Wacha ni share information kwa sababu I'm in business too. Sijaifanyia mtu job ile employee since 2010, by the way. I've never been since 2010. The last time nilikuwa employee ilikuwa 2010. The other time mi ni employee bado, but I work for my company. I don't work for somebody else's company. No. Mi ndio mdosi, najifire, najipatia sick off, kila kitu. Which I need to change that too. Napatia wase wengine wado hiyo job. Umeona sasa? Alafu hii ni niko wapi? Manze, okay, hii ni Red Pill Ninja. Hii jina yako ni poa wewe. Hii jina ni poa sana, Red Pill Ninja. Pia yeye ni mtu wa kitambo hapa hivi, OG. Leon Sharks, focus on your growth. Everything shall fall in line. It's just a matter of time. Umesikia Leon? Mambo na Red Pill, Red Pill Ninja. Naona. Mi sikuwa nafuata mambo ya Red Pill, mambo ya Matrix. I mean, I'm done for. Mi niko na wife na watoi. Naona. Actually, I'm trying to make money for my kids. Nataka tu my kids, if I die today, I'm a millionaire. No. Wakula hiyo do shauri yao. But I'll make sure they don't. I know how to do that. Hii ni story nyingine pia nawaambia baadaye. The reason why you need to make money kwa sababu kuna vitu mob, there's so many things in life zina unlock once you have money. Once you have money, you'll always keep making more money. Understand hivyo. Sijui mbona beti zinakufa. Sasa itakuwa labda ile recording ya hizi kamera zingine zitadie. Naelewa. Juu kuna kama 1 minute ile kuna sijui nini. Na record twice, by the way. Ile tu sort of miss live stream. Unaona? But make money, make money. Ile kuna yani try and make money ufike level fulani. Kufika hiyo level utakuwa place ile you'll never go down no matter what happens. Unaona? I guarantee you. Mi hata sijui kwa big game plan gani. Mi bado niko in between hapa hivyo. I'm still working on it. Nishaanza already. Ndaambia vitu zingine baadaye. Umeona? Siko sure kama naweza ongeza vitu hapa hivi. Siwezi ongea. Na namba ya simu though. Umeona? So what age would you advise someone to get married? Muli Daniel. Man, hiyo hata si choice yangu. Wewe uamue kama uko 19 upata dem, oa. Unaona? Lakini ni poa kukua kama chali, ni poa yani unajua wisdom haika mingi. It depends who raised you. Unaona? So if you're wise enough to marry somebody at 19, do it. Unaona? So unajua kumarry, you are getting somebody else into your life. Unaona? You're sharing a life together. So kama uko na objectives, lazima uku make sure goals zako zina line up na your spouse. Kama mimi, 9 times out of 10 ama ni 8 times, sijui, mi na wife atakuwagi the same. Ni ile wife yoga ananifuata akiona yangu ikiwork. Unaona? Akiona my ideas are working, ndio sana ana jump on board. So musema yoga na kama 2 years delay. Unaona? So ukiingisha msee kwa, if you're still growing, siwezi sema uoe kwanza, but I mean at some point lazima uoe pia. You don't want to have kids. Angalia hiyo nini, kids watakaa na wewe kama 20 years. So if you're 20, ukiwa kama uko 20, by the time you're 40 washa move out. Ukisema kama uko 30, by the time you're 50 washa move out. Mimi nataka kuwa na watu wengi kama niko 30. Unaona kwa nini? Niko na mchezo mingi. But nimekam States kama niko 27, 28 hapo, kitu kaa hiyo. So sikuwa na do pia poa ya kuoa, but I had a girlfriend, consistent girlfriend for 6 years. Umeona? So kuna ile jaro ile make money alafu uamue if you're gonna bring somebody into your life, wacha goals zako na zake zialign. Unaona? Usiende uwe manzi juu ako na looks. Mi kusema kweli, muogopa mademu ako na looks, sababu najuaga dem ako na looks, she knows and she will let you know that she knows that she's above you. Unaona kwa nini? You're not the only option. Akienda kwa streets every day, kila mtu umwangalia, she's beautiful. So muogopa just for my own sake. No offense, she was born beautiful, that's none of my business. Lakini najijua mimi. Mi ukinipatia, mwambianga wife, what's Albo from a scale of 1 to 10? Mi ni 3 bana. I'm 3 or 4, I don't know, a solid 3 ama 2.5. Unaona? Kwa market stoboy. Stoboy. Ile time niko na kati ya madem, nilikuwa sina do, nilikuwa na lugha, but sikuwa na backup. So before ugundue sina do, niko too late, niko nisha whatever. But hizo ni game za kitambo. Siku hizi focus na grind. Huwezi kuwa ndio nasema hivyo, ukikuwa na dem kama mna align na goal pamoja, get married at 18.
if possible. But kama kuna ideas zake, labda yeye ataka aenda post TikTok kila siku akidance, alafu wewe utaka sijui uende kudo business wapi, kama mko on the same line, sawa. If that TikTok makes you money, sawa. Kama ako OnlyFans, no, I mean, that's up to you. I mean, man, don't ask me. No. Kila mtu ana that's your court. You play the game. Muona sasa? Tuende nyuma kidogo sasa, turudi hapa comments. What age? Muli Daniel, any age you want. I'm happy to join your live. Nikija as lazima nije Minnesota unifundishe trucking business. Ndakuonyesha. By the way, kuja States kuna so many options. Kuna msali leo, sijui kama ati is it okay for somebody with a green card to come join the military, blah blah blah. Msikiza. Kama uko Kenya, una come States, use your brain. Ukuja States, there's so many things to choose from. Musema trucking sababu in angalia, use my, you don't have to be a truck driver. You don't have to. Kwa sababu musemanga at least kwa age ya trucking ni ile msame kwa Kenya kama uko 35, uko yani you're getting old, life ilikupita, ulikuwa so busy kwa sababu unajua once umeanza kuwa na kids, family, wala sababu buda wanajua kuna vile life ikushika, sababu you have to be there for your kids. Umeona sasa? You have to be there for your kids. So lazima uwa raise, you have to raise kids. Hiyo ndio job ya parenting. You have to raise your kids. So if you're there for your kids, whatever you do, lazima ukuwe hapo hivyo for your kids kabisa. So ukisema ati I don't even know, you get the point, by the way, you get the point. Uzazi ni different. So if you want to make money outside, make money kama uko single. Ndio by the time unaoa, already your money game is on top. So you don't need to make extra money. So ni ile una blow up sasa. So by the time unaoa kuna maybe apartment units, kuna kama sijui how, kama sijui 10. Naona? So money is not really a problem. Now you can incorporate somebody else. Hata kama goals zake align na wewe. By that time it's align too. Mademu tafuta mtu na do. Mamanzi, they like being taken care of. Sijui kama kuna mademu hapa hivyo za kuambia. Innate, ile deep down kwa dem, deep down. Aliraised na baba yake in a certain way. Ataka somebody else amraise the same way, ampatie the same things baba yake alimpatia. So it's like you're replacing the dad ukimuoa. Umeona sasa? Dem ame hustle. You're gonna masculine entities. So mtakuwa mna clash hivi kila siku kwa sababu anathink kama chali, unathink kama chali. Ile book ya huyu msee toka nani huyu Steve Harvey. Asema sijui ati act like a girl and think like a man. Sijui, I don't know what it's called. Labda nitafute hiyo jina haraka haraka. That's a dumb idea, by the way. Naona. Dem akikuwa masculine ni hard sana kumuoa. Kwa sababu mta partner, mtakuwa mna bump heads all the time. So mtu wa opposites, yin yang. Unajua ile yin yang, ile 69 kitu kaa hiyo. Sasa Ben Safari, thank you for the advice. Alafu Maisha States imeweka hapa hivi Trashman to Cashman, nice info mentor. Alafu kuna huyu nani? Akungwi Fred, Mauka Dante, watching Nuggets Flow. Thanks Dave, I'm a follower. Alafu kuna Vincent, great information Albo. Nimewacha nani mwingine? Vivian, ndio Vivian hapa hivi. Vivian, Albo, you're a breath of fresh air. So informed, knowledgeable, name it. Regards from Boston, Massachusetts. Boston in the house. Kuna best yangu wengi Boston. Let's keep in touch. Okay, my game. So kuna Vivian, ulizeni Vivian hiyo swali kama ataambia ukweli. No. Madam in H, they want to be taken care of. Ni ukweli Vivian? Mwana Vivian hapa hivi. Waambie, waambie. Women want to be taken care of. Naona. That's what nasema, be a man. Be a man. Naona. Because when you're 100% a man, what happens to your woman? Wako 100% feminine. They don't have to hustle. Why would they hustle? Na wewe unatoa do. Naona. To some sense, move feels like guilty, but ni learn. I've read books kalad. Kwambia wife ambia, you're not even contributing to anything. I'm paying for everything. Nazusha. Nikasoma book sema, wait a minute, I'm stupid. I'm supposed to be there. So nime understand role yangu ni gani. Mulipa everything kwa hao, everything. The only thing sahi wife yo lipa, naambia, I'm being honest, hata siwadanganyi, nimwambia alipe utilities, alipe electricity bill, alipe gas bill, alipe water bill. Kwa nini? Nikampatia too much liberty. Kwa sababu kama alipe hizo bill, you know who she's contributing to? Wealth ya Jeff Bezos. No. So oh, no. We have to share this. I mean, if you're gonna give Jeff Bezos all your money, nipatie pesa kidogo pia. So ilipanga utilities, mimi nalipa vitu zingine. Mortgage ni mimi, hizi vitu kubwa kubwa. Hizi ndogo ndogo ni yeye, unaona? Alafu for the first time gari yake, ile gari yake ni yake. Kwa nini? I'll be honest, this is what I did.
Wife yangu nilimpatia pesa akabuy truck. Hiyo truck mui run, I run the truck, ile mambo za maintenance, kila kitu, kila kitu, but the check goes to her account. Unaelewa? It's a dumb thing to do, but again, hiyo ndio ina bring peace hapo, kwa sababu because she has a baby now, niko na 4 5 months old baby, she is watching the kid full time while her truck is running. So she's making money from home. At the same time, anaenda shule. She's going to school. I do psychology. I don't even know why, but hey, that's none of my business. Alafu ameanza kudo coding, computer coding, sababu ako home more time. Sasa I realize more time. Nikimmeet kwa nataka tu home I watch my movie. Siku hizi anaanza kumwambia, "Why you watching movies? Learn some skill while you're watching the movie." Umeona sasa? So I pay all the bills. Wife ni top 10 kwa list ukimwangalia. Kwa sasa ati my wife pia ni gari kubwa kama truck yangu. Ningemwambia comment ingemuoffend, but ni understand. Labda msana ongea hivyo juu ajui madema waga na ball wanapata watoi wananona. Alafu ku lose your weight, baby weight ni hard, especially kuwa na watoi back to back to back ni hard. Alafu madem mara mob ni ile they don't have time to lose weight. Au si Kim Kardashian, au ni regular people. Umeona? So wife yangu atakuwa labda she's a 6, I'm a 2. Doesn't matter. No, mimi nalipa tu bill bado. Kwa nini? I'm building the future for my kids. She's the mother of my kids. So ile respect inaanzia hapo hivyo. Unaona? How did I know these things? Niliambiwa I will read books about relationships. Kwa nini? Because nili mess up, karibu niseme ile word mbaya. Ile F. Nili mess up big time na vitu ujinga ujinga. Sema I want to know how to do this thing and do it right. Unaona? Sitaki ku mess up kabisa. Umeona sasa? Mbona msana nitafuta tafuta hivyo? I'm busy. Nipigia text hapa, nipigia simu. Hata sijui. Anyway, focus na vitu za kusaidia. Wachana vitu unnecessary. Unaona? Sema ati more gonna watch. You're better off watching educative podcast than kuwatch movie. Sisemi usiwatch movie, kwa sababu hata mimi the things that I do, sometimes you have to sacrifice some things in your life, ile replace something with something, unaona? Kama replace, replace. Huwezi kuwa, you can't just stop cold turkey. Suppose seme I used to smoke. I don't smoke anymore. Mse, utatoboa one week utaanza smoke tena. Kwa sababu smoke ni habit. More na kitu, by the way, if I want to learn something new, I give myself 3 months, by the way. Acha niwapatie example. Ukisema you want to start YouTube channel. Ukianza YouTube channel utasema, "Ah, it's very easy." Unatatu camera, unaanza whatever, uanze. Sawa? Alafu uende first one week, second week ujisikii, third one week kuna sijui mahali kuna sijui bash, ah, man, I don't feel like it. Alafu ulege, so I'll do it tomorrow too. Hiyo tomorrow uta realize one year after you never posted a video. One year after. Kwa nini? Kwa sababu when you decide to do something, ile commitment ile, naona ile kitu quote moja nipata TikTok ya Denzel Washington. Hiyo sema nini hiyo Denzel Washington? Hata labda si yeye, but mimi nimempick yeye ndiye alisema, nikaisikia from his mouth. Alisema, "Without commitment you will never start. Without consistency you will never finish." Unaelewa? So lazima ucommit. 3 months utacommit. Kama leo jana nimedo video moja ya ujinga, sema wacha ni fly drone juu kume snow. Hii snow ita melt. It's really warm right now. Alafu nikasema nikai edit. Sijui watu wale walikuwa na pizza night, nikaenda kuwachukulia pizza. Wakatuma sijui kwa store, nikaenda kuchukua kwa store. Kwa nini ili snow? Nobody wants to go outside. Okay, wife ana mtoi mdogo, newborn. Whatever. So nikasema ndaenda mimi mwenyewe. Nimeedit hiyo video mpaka 3 in the morning. Sasa nikipost hiyo video ya 3 in the morning na sijado hii talk, what do I do? Wacha ni come ni do man cave talk. Kudo man cave, nika realize, wait a minute, ni Sunday. After this naenda kuchukua grocery shopping za watoi, waenda chuo kesho. Niko na job, niko job kesho. Sasa the best thing ni hivi, if I don't do a live stream, nda end up nimepost hii video next week. Kwa nini? Hii ni video ya 1 hour plus, nda edit sijui for how long. Sema let me do the live stream while I'm still recording. Hii idea by the live stream ya kurecord nilipata kwa nani? Anajijua. Vincent, niliambia hii story. Vincent, unasikia Vincent? Vincent yuko hapa kwa chat by the way. Unamuona hapo hivyo Vincent. Aliniambia, "Why don't you do a live ukirecord man cave at the same time?" Okay, quality itakuwa mbaya, I understand kwa sababu ni live stream. But remember that I'm recording this thing too. Kama sasa walijua mwaga na makamera, mwaga na makamera by the way. Me as I'm a videographer, photographer. Unaona? Kama sasa wanijui wale wageni. Na kamera moja, kuna kamera moja hapa nimebuy juzi ya kuvlog tu, unaona? Hii kuna nayo kwa truck. So ndio hii hapa hivi. Hii ni Sony ZV-E1. Nataka kubuy ingine by the way, it's so good. Kama mbili tatu. Umeona sasa? Niko tu nazo ile zimake life yangu iko easy kwa sababu uko na hiyo workflow. Kama siku hizi mu edit video, kama ni video nisha plan already in 1 hour.
I mean, I take 1 hour exactly. Ina take ile kurender, ina take maybe 2 hours. Juu na walk away na kama napata iko tayari. Nakaa chini, chu, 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 finished. Workflow. Sasa imekuwa easy, unaona? But I wish I could make more content, but siwezi kuwa allowed kwenda out of state sahi. Nikiambia wife anakwenda out of state, ananiambia, "Ah, we have kids. I have two, three kids to myself." Naambia, "Okay, sawa, naelewa." But one day watakuwa older, nitakuwa na time, unaona? Sasa mtu akupush kitu to the limits, mtu akupush kabisa. Nitafute ma content hawa kwa US wote, niende ni wa meet in person. Nitakwenda kwanza kumeet Owen Colorado Springs. Nafaa kusema hivyo? Whatever. Colorado. Nimtafute Owen kabisa, tukae chini, tubonge na yeye kwa the best restaurant. Hata nikaa huko one week. Anipeleke kila mahali, unaona? Hiyo ndio goal yangu. Nisha make do, nisha make do kwanza. Do ikishaingia ikuwe consistent, ikuwe passive income. Okay, back to comments. Nataka kunini? Vivian. Okay, Vivian ame comment. Okay, George K, thanks Albo for the word of wisdom. Love game, the business ideas on the book you read only function in the US. In Kenya, that's a different ball game. Uni the game anasema hivyo. Okay, a game, I don't really, I think the applicable everywhere, but from your perspective, labda Kenya is impossible. But musema hivi, hii book inasemaje? If you can't beat them, join them. I can comment on this statement, but now go pa juu ni YouTube. Sitaki kuisema ile, nipigie simu ndakwambia. Umeona? So if it doesn't work in Kenya, if you're in Kenya and you're broke, I mean, what do you want to do? Join them. Kuja hapa hivi. Si unanijua mimi? Kama najua jina lako kwa chat, kuja hapo nipigie simu na kupatia consultation for free because we've developed a friendship. Ukikam kunisumbua sumbua na sijai kuona, I mean, I don't even know who you are. Na kucharge juu you're wasting my time. But if I know you, join them. Kuja hapa States. Kuja ulearn hizi vitu States. Kuna watu siwezi ongea kwa wewe wacheza, acha watu wa States waambie, wale wanajua. Hata wale wanajua, by the way, watu wengi States, they don't even have time to do YouTube. Kuna wase mudu now trucking, they are 3-4 times richer than me kwa trucking. Hawana time ya YouTube. You think they have time for that? No. They have better things to do. Sasa tuende kwa hii ni it doesn't work in Kenya. So the game, hiyo ni jina lako, the game. I understand. That's the nakuita the game. My game, kuja US. Kuja hapa US. Kuja huku US. Unaona? Aya, Red Pill Ninja. Actually, it's just a name. Has no relationship with the red pill stuff. I am a father of one. It's a good name, by the way. Red Pill Ninja ni poa. Ninja, more like ninja. Ninja. Red Pill Ninja. It's good. I mean, I understand. Kuna watu wako wanafanya hivi, they work remote jobs, alafu kuna ile profile yao. So ikuja kwa live stream, they can have their real name kwa live stream juu itawakatia kijob. I understand. I get it. I'm learning so much stuff. Sikuwa najua hivyo, by the way. But ukini text nipatie jina yako nikusave kwa phone book. Hii phone yangu ni exclusively, hii ni Maisha States phone number, by the way. Ni yangu ya business, but ni allocate. Ilikuwa ile the extra line ile wanipatia for free, sijaitumia kusema, ah, let it be Maisha States. Ninawaambia 6, okay, plus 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 ni ile unasema plus one. Kwa nini plus one? We Americans invented the telephone. We invented the internet. Kidding me? You know what I'm saying? Me I'm Kenya, but I'm American too. We invented the telephone. So because we invented the telephone, our area code ni 1 plus 1. Alafu mu represent Minneapolis 612. Hiyo ndio my area code ni 612. Sawa? To make it very easy. 600 600 1343. So +612 600 1343. That's my phone number. WhatsApp. Ukinicall nisipoku answer, labda I'm busy. Na phone mob, moga na business. Unaona, moga na business. Hii ni personal, moga na business. Cheki. Na phone mob. Sawa. Hii ni Maisha States. This is my personal phone. Hii ni ya business pia. Fulani. iPhone 15. Hata mufeel kama I feel guilty kwa sababu iPhone 15 inafaa kutumia na ni ya business. So nasema, man, I mean, how do I, man, na feel kwa sababu hii ni iPhone 11 Pro Max. Nafaa nipatie mtu kwanza. Bro alisema alipata simu ingine. So if kutuma bro akaipa mbio mbio. Okay, anyway, acha ni story. Tuende kwa comments. Time ni precious. Okay, time is more precious than money, by the way. Time is more precious than money. So if you're being paid by your time, hourly pay, it's a waste of your time. No, your life is not worth working for somebody for a little bit of money. No, don't sell your time for a little bit of money. Use your time to make more money. Myron Golden quote. Sawa.
Okay, Red Pill Ninja. Hiyo jina ni poa, by the way. Okay, Davis Bag, joining love for the first time. Hii ni live yangu ya ngapi? Third, fourth, fifth, I think. Hata mimi ni mgeni kwa hii, naona. Hata nimelipia live stream, bado kuna hiyo powered by live stream. Nafanyia free advertisement. Napigia simu niambie, "Ah, you have to pay me back." So, okay, kuna WT Flex. Landing an hour late. Kama highlights ya an hour before. Tune in from Busia, Kenya. Karibu WT Flex. Hizo majina ni noma nyinyi wasee wazee. Na hizo mabrains hizo. Brian Nyakeramba. Happy to be here, Albo. Kazi safi. Nyakeramba ni kama ule aitwaje ule msee? Nimesahau jina lake. Roba anaobamba. Alikuja hapa hivi. Alikuwa kwa Dia Awards anyway, nimesahau jina lake. Okay. Vivian Belsoi amesema, "Yes, Albo, we appreciate a man who stands up as a man of the house and takes the lead." Sikia, ni huyo Vivian anawambia. Simwambia, women wanna be taken care of. Period. Naona. Hata wale wasupu wale mnaogopa, wale si type yenyu. Chunga tu dem, ule ako na right mindset. Si ule akona bodies. Unaona? Kwa count yake, ule ako na low body count. Ukaa na yeye tu poa, mtakuwa fiti. Unaona? Anyway, sitaki story. Mi si red pill. I'm not a red pill movement. Mi ni I'm a married guy. Unaona? Sijavaa lose ring. Oh, by the way, a year ago, I used to weigh 235 pounds. A year after, 180. Nimelose kaa 45 pounds. Kilograms nika 25 kgs. Sijui ni kitu kaa hiyo. So ring yangu inaanguka tu. My fingers were fat. My fingers were fat. Last year resolution yangu ilikuwa hivi: I want to lose weight, I want to double my income, and I want to start a YouTube channel. Naona? Hizo zilikuwa my number one, my top three resolution last year ilikuwa hizo. Somewhat nimeachieve most of them. Hizi zingine hizi minor, whatever. So another thing ni gani? Ni kwa amesema hivyo Vivian Belsoi, naona. Alafu kuna Vincent Otieno, "Yes, I was the great idea." Yeah, Vincent ndio hapa hivi. Enda mwambie aanze YouTube channel. Hiyo nipatie hizo my idea. Naona. I appreciate sana help. Yeye ana vitu zile mimi sioni. Anaona yani visionary. Yeye ana zile vitu siwezi ona kwa sababu I'm so big. Na appreciate sana Vincent. Naona. Mtu akakuja States, by the way. Sijui nakuletaje States vini. Tutafuta njia. Naona. Kuna ni wapi? David Bag, the best educative channel, free golden information. Thank you, Davis. Nimetoka hii book pia mimi. I'm influenced. I'm greatly influenced by this guy. I've never met him. I've never called him, but I mean, I will. No, one day. Sometimes nasema, you don't want to meet your celebrity crush. Kwa nini? You'll be disappointed. But like the idea on a project, but don't like the things they talk about. You could be disappointed by them sometimes. So to be on the safe side. Hata kama mkini meet for the first time, sema, "This guy is a jackass. This Albo guy." So disclaimer. Chukua ile kama itongaje. Don't shoot the messenger. Oh man. No. Use the message. Chukua hiyo. Ama I'm a jackass. Unaona? Na mjaini meet, labda mi I'm a total jackass. So don't chukua information. Information matters. Unaona? Same thing. Kuna Hesbon Kimtai, good job, Albo. Alafu kuna Mar Mahal Deogracious. Subscribe, hit the notification bell, share the guy. Albert is giving us valuable information. Hata sijui hii jina yake ni noma kuipronounce. Red Pill Ninja, my name is Raymond. Oh, Ray Ray. Sasa Ray Ray. Sema tu Ray Ray. Yeah, niko American sana. So, see, that's the first thing I think about. Kina Raymond nasema Ray Ray. So siko ubaya. No, don't it's go offended. Gilbert Harrison is it just takes commitment and risk to start any venture, no matter the place you are. It's true. Ambia nani, ambia narudi nyuma. Commitment. Any commit, ambia wasemaje, busy people get things done. Understand hivyo. Busy people will always get things done. Kama wewe ni employer, you want to hire people, hire the guy who's busy. Kwa nini? Kwa sababu busy people akona ma task, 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 task. So ataka yani they want to get rid of stuff. So busy people will always get things done. Lazy people, ooh, man, wewe wacha tu. I used to be that guy. Najua. No, mi ni mmoja wao. Aya, kuna Alex Kibe. Yes, sir. Do you have time to answer emails?
Niko a little bit behind the emails, but just email me anyway. Niko a little bit behind sababu a little bit behind. Schedule yangu iko full, but I know why my schedule is full. I have too much on my plate, which is good kwa sababu I'm trying to shed off some stuff. Kama say this year nataka kuongeza matruck alafu niwache kudrive truck. I'll have more time. No. Just email, don't worry, just email, just email. Nasema hivyo. Hope hauna time limit, hauna urgency, but just email if you can. Alex Kibe. Alafu kuna Tishbit Electronics. Ni promote na hiyo iPhone 11. Ishabukiwa kwanza ina line kama watatu. Kuna bro anafaa kuichukua, alafu kuna ni nani? Ni Kengele ama ni nani? Ama anajijua mwenyewe. Ama ni Josh, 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 Josh I think. Alafu kuna Vincent. Unaona? Kuna laini already. Wewe ni kama utakuwa sijui number 9. Unaona? Najua iPhone ni nini? iPhone ni prestigious juu ni American. But najua the rest of the world hutumia Android. Even if you understand. Niko na Android phone pia lakini ya business. Mimi sikuwagi nimezoea iPhone sana. I never used to like iPhone, by the way. Ni vile niko na MacBook, niko na iPad, niko wewe wacha tu. Wasa wamenichukua. I'm addicted to Apple. Unaona? Hiyo ndio addiction. Hata ndio hiyo ingine, by the way. Apple does not sell computers. Come JJ, I don't know if you know that. Apple does not sell computers. Mbona? If you know, the trillion dollar company does not sell computers and iPhones. Do you know what Apple does? It acquires customers. Kama juu hivyo. Nimesema tu juu imecome across sahi. Sikuwa think about it. Kwa nini? They give you a little bit of it. Wanakupatia iPhone 13. Uitumie ubambike nayo. Wakupatia iPhone 11. Every year unabadilisha number. Wakupatia iPhone 15. No. Waseme, "Oh, by the way, do you know what? We have like an iPad." No. Hii computer ni MacBook Pro. I admit nakwenda rehab ya Apple. No. Apple, I never love me hata wewe wacha tu. Mupenda hata mu edit computer yangu ni PC. But hii Apple hii kusema kweli, hii ni 2018 MacBook Pro. It works like new. Like new. Haijai kwama, haijai glitch, nothing. No. It works like new. 2018 MacBook Pro. Ainafaa ninunue ile whatever, ile iko na M3 chip. Haijai kufa. So Apple is not in the business of selling phones and computers. Their business is acquiring customers. So get to your point ile. Acquiring customers, not selling phones. Phone ni byproduct. Sababu once wamekushika hivi, you're addicted to them. No. Naweza kuwa nachapa hivi, naweza text sahi hapa hivi na text mtu immediately, zile ma blue bubbles na green bubbles. Text hiyo kuja hapa, inakuja hapa, inakuja hapa, inakuja hapa. So niko everywhere. Niko in touch. Unaona sasa? I can't do, I'm addicted to Apple. I mean, what do I do? Unaona? I have no choice. So sawa, hiyo ni iPhone 11. Time is precious since it's limited based on one lifespan. Ukweli. Time is more precious than money. Remember that. If you work for a living and you're paid by the hour, you're wasting your time. Use your brains to do better things. So kamera moja ya kurekodi imeisha. So nakumbuka hii kamera imeisha. Battery, I mean, mutumia hizi battery by the way. Sijui kama najua hizo story, but siko na time. Your live stream take time. Mutumia hizi battery by the way. Hizi ni za outdoor. Wasema photographer wanajua hii ni ile D-tap. Ile ni D-tap, whatever. Moja imekufa, nimetry kuplug in imekataa. Too bad. Maybe next time. So nikawa nafaa kumaliza live stream pia, sijui ni saa ngapi. Sasa hii ni 1:15. So sawa, karibu nimalize live stream. Acha nimalize ma question basi. Itaenda kama karibu almost 2 hours imekuwa live stream. Alafu tuende Hesbon Kimtai. Tebu rudia hiyo namba ya simu. Acha nikuandikie. Angalia comment basi. Okay, I'm American, we invented the telephone, okay? We invented the telephone. Unaona? So iko 612 area code 600. Alafu kuna 1343. Unaona? Hii namba yangu ya business by the way. Namba ya business. That's what nishakimake it very easy. Takakumbuke. Mu work mostly na gava, local government. So I don't need to kukuwa na sales and marketing. Angalia comments, angalia comment ya Maisha States. Ndio namba ya simu. Your wife outlined the time theme very well. Bravo. Huyu nani huyu? Huyu ni Joseph Kimani. Ende comment kwa channel yake sababu mumwambie hizi vitu hata sikujua kama nakushare hiyo kitu by the way. Niko namfundisha ameniharibia video. That was one of my videos. Nikanamwambia akanifanyia channel ya wife inaitwa Trucker Mommy. Hivi inaitwa Trucker kama Trucker What did I do? Nime mess up comments tena. Okay. Hiyo itwa hivi, channel ya wife itwa Trucker, I think. Trucker Mommy. Unaona? Hivyo. Enter. Aitwa Trucker Mommy. Mkitaka kitu yote awafanye, enda mcomment. Unajua mimi nikimwambia naona kama namtania. Unajua vile hiyo waga mtu amekuzoea. But nyinyi mkicomment kama ataona kama ni subscriber stranger. Don't ask me, muulize yeye. Itwa Trucker Mommy. Wife alikuwa alisomea music therapy. So ni musician, you play 7 instruments. Alikuwa homeschool kwa sababu ni country girl, white girl from the country. So akuja hapa hivi kusoma, tulimeet kwa group fulani ya wasee, tunaenda kwa university tuna meet nao. Unaona? Mambo za Bible study. Tunaenda kwa University of Minnesota, University of St. Thomas, tukameet nao hapo hivyo. Ki group fulani hivi some time back. So nikamwambia, you have student loans, yeah. Once you get your CDL license, akachukua, akona class A trucking license, by the way. So ukiona kama mimi ni chizi naambia mambo ya trucking, uliza wife awaambie, kwa sababu mimi ndio nilimuinfluence. I influenced my wife about trucking mpaka my brother-in-law wote wawili they're doing trucking too. Mmoja alikuwa ex-military army. Hata nibonga na yeye next time maybe in summer ndaenda kumeet alafu tukashoot magun. Ana magun karibu zote by the way. Sijui ana kama 24. Okay, anyway, hiyo story nyingine. Ndio hold accountable. So story ya wife hiyo concept ya time aliniibia anyway. Nani amesema hivyo? To back to comments. Nataka kumaliza kitu. Ilikuwa number nimerudia, precious, limited base time. Alafu kuna Josephine, wife outlined the time theme very well. Bravo. Enda umwambie Joseph Kimani, enda umwambie by the way, si mimi. Alafu Leon Shocks, hope to win a green card and card lottery. Okay, Leon, by the way, you're 22. You don't have to rely on the green card. You're 22. No. You are 22. Nipigie simu. Kaka una namba yangu ya simu. Kama unaweza sijui. You are 22 year old. Man, I'm telling you, man. Nikirudi 22 hapa hivi sahi, nitakuwa millionaire by 27 ama 20, 20, 23 ama 25. No. The things that I know right now. If you're 22, usingoje win green card. Acha niwaambie green card. Kwa sababu ati nimeapply green card kama sijui ni 72 times na sijai win. Okay, sawa. Okay, when you apply for the green card, how many people are applying for the green card? Musema vile population. America kuna 300 million, 340 million people in America alone. Sawa. So if you're applying for the green card from the rest of the world, what's the world population? Sema ni 8 billion, maybe the last time I checked. So imagine wala wanajali mambo ya America. Tuseme kama ni 2 billion. Let's just give it a low number. Maybe like 25%, 8. 1 billion care about green card kuja States. So 1 billion people, America only gives 55,000 green cards every year. So if you're applying for green card, alafu your hopes ni win green card, you base your life on that. Ile do or die. You're competing with a billion people. What are the probabilities ya wewe kuwin green card? Na hiyo 2 billion people. Unaelewa hiyo sense? So musema, I'm not knocking you down. Kama ume apply for green card, sawa, that's good. Green card is the easiest way kukua. Mimi kama na green card hapa States na I didn't even know what I was doing the first 2, 3, 4 years. I was still learning things. Unaona sasa? Ni kwani man, wewe wacha tu. So usitegemee green card 100%. Find other options besides green card. Sasa find other options. Nasema hivyo, advisable. Find other options besides green card. You're 22 years old. Leon, girlfriend amekuacha, hata ndio poa. Work so hard by the time nakuona kama uko 30 bado ni maskini wewe. Wewe ni billionaire. Msikia Leon? Unaona? Haya, Ben Safari. The great Myles Munroe said, "No woman in the world loves to work. They were built to help, not to lift weights." True. That's very true, by the way. Hata sijui Myles Munroe. Oh, namjua huyo Myles Munroe, namjua nani? Aya, kuna Brian Nyakeramba. You should make additional value series explaining each value in depth. Ndakuwa na discuss hii book na wife kwa podcast in future when she has time. So, but I need to know ini book ya mtu. I don't want to be kuna ile copyright infringement tukaa hiyo. Sitaki kuwa blame. Labda natumia alafu nda interpret what the book is saying. Umeona? Kwa sababu najua book is hard to find. The reason why nimeamua kuongeza hii book ni ile I wanted to buy like maybe bulk kama box mzima, Alafu mtu wasee Kenya. But hata kupata box ni shida bana. Wataka sijui register na email, any story mob. I think he just wants to make sure he makes his money, which I understand. Unaona, hustle yake ni yake. He makes money selling books, that's it. But ikipata ikipenya hivi kidogo, kama ni za hizi hizi za kitambo kadhaa, bro, mu tafuta juu nataka kutumia wasee wakuwe naye, usome umalize, upatie mtu mwingine, unaona, ndio ujue sababu hii kitu ni very easy. By the way, hizi concept zake ni powerful. Sasa Ben Safari, ni nani? Brian ya Keramba. Kuna Zoni Black. "Hi Albert, I don't have much to say today, but since I'm here, tuning from Santos Kasarani, thank you for the wisdom." Shukran sana Zani. Mazi table yangu bana, nafaa kuikata. Iko wapi hiyo switch? May hold, hopefully. Alafu kuna Ann Kimaru. "Apart from trucking, do you have ideas of export from Kenya to us?" Siwezi kuwa najua sana Ann, I don't know much. Mi yani ni ile guarantee Ann. Kama musema hivi mtu akaavoid story kwa YouTube kabisa, lakini kama unaweza come States in any way, hata kama ni conference, come visit, alafu uone, alafu uongee na watu, alafu urudi. Vile musikia ukipewa visa the first time ukam visit, uone, uongee na watu, alafu urudi, the next time you come over utakuwa ume open mind, your mind utakuwa, you think about the things you saw and the opportunities that are available, sababu kila mtu ako different. Unaona, mimi iliamua kudo trucking because of hardship. Sikuwa na mtu anani mentor, kusema I want to make money fast, alafu I was getting too much mixed information, nobody was straight with me. Sema I'll do it by myself, I still have time. Unaona, nikaanza trucking, I made mistakes, so many mistakes. That's what naongea, just knowing me na ukianza trucking. By the way, Ann Kimaro, when ni Ann, when ni dem, my wife akona license. She has a itwaje, music therapy degree, afanya psychology sahi, but she has license and she is white. So skia story. My white wife has a CDL license. Why? Because she makes more money faster in trucking than psychology na music therapy. Unanielewa? So si ati alafu unajua kwa hiyo mambo za job ni hierarchy. It takes a time before you grow up ukuwe manager kila kitu. So ni ile fast money. So kama hata kama kuna mmoja huendesha truck kumpigia simu, I don't think atakuonekana kwa which I understand. Maybe naongea na yeye personally juu nilikuwa natumia somebody who knows her. Umeona? Ni Mkenya kabisa. Mkenya. Na jina yake ni Caro. I don't even know her next name. Kampuni yake inaitwa 254 Trucking. 254, alafu ina flag ya Kenya. I guarantee you ni Mkenya. Labda ataongea, I don't know if ataongea positive ama negative. Akiongea negative labda hajajua everything na understand, sababu nobody teaches you these things, you have to learn as you go. Unaona? Mimi mu competitive, hata kama naongea wewe na wewe nice sahi na kila kitu. When it comes to business, mu nanga 110%. I'm highly competitive. Kwa nini? Kwa sababu Kenya sahi holiday, mimi na do job bado I'm available. Kwa nini? I want the extra money. For what? Ni buy truck ingine next year. Oh, ni this year by the way, 2024. So how do you buy a truck? Ni loan. Napiga calculation namaliza. Kwa nini? Sababu if your business is growing every year, uko na time limit, maybe 2 to 3 years from now you won't be doing it anymore. So Ann, sijui game plan ingine, we kuja States if you can. I don't know your situation. Kuja States if you can, hata kama ni kuvisit, uione, uongee na watu, alafu urudi. Kama ni conference, kama ni church, kuja tu States ujionee mwenyewe, alafu urudi uniambie. Umeona? Kama kuna best yangu, nasema ni best yangu, sasa today meet in person, hata labda nyinyi wengine nyinyi mumwatch, aitwa Ruth Kim, ako Germany. Nimjua through Roger ule huku Germany. So Ruth Kim amekaa kuona madha yake Seattle. So while she's here anaangalia angalia, unaona? Ako Germany by the way, ako Germany mpaka yonge Kigermany kabisa. Bamba sana. Anyways, ni weird, but anyway, I get it. So yani kuja ujionee mwenyewe alafu make mind, sababu when you see something, some people seeing is believing, especially the first time. Though mimi I don't advocate on seeing is believing, more advocate on believing before you see, sababu nobody knows the future. You think you know, but inakusurprise pia wewe, unaona? Kama mimi Mswahili, I never thought, nasema hivi by the way, musema saa zingine, I never thought I'm a millionaire in Kenya shillings. I never thought so. US mu make six figures, naona? Karibu na seven figures by the way, gross. I never thought I'm going to be a billionaire. It never crossed my mind to be a millionaire. Umeona? Never. Man, sijui kwambiaje. In my horizon hata sikuwahi iona. I never even saw it. Naona? Hata kuna gari nilikuwa naangalia sema I love this car, I love this car. Kama ni gari Muendeshanga Audi Q7. It never even crossed my mind ati naendesha gari kaa hiyo, ati gari iko na sijui haina massage, by the way, but iko na sijui ma setting, yani hizi ma extra extra ma bells and whistles, iko na kila kitu. Hiyo gari hiyo kuna vitu mob mpaka inani surprise saa zingine, something I don't even know the car has, inanistua tu yani. That's how weird your future is. You have no idea. All you have to do is take the first step. Naona commitment, alafu consistency, utaget kwa hiyo place. Nobody fails by trying. Naona if you're not trying, sikia story, if you're not trying, then nimesema wrong. If you're not failing in things, that means you're not trying. No. Sababu for you to fail, you have to try first. Huwezi fail kama huja try. So if you're failing, that means you're trying something. So ukifail, huwezi sema ati, "I'm quitting because I failed." That means it's working. Sababu most of the things ukiwork in the beginning, ukianza, do you know why they're not working for you? They're working on you first. They have to work on you before they start working for you. Like what I'm saying, by the way, this is my internalize. I'm saying it like the guy who said it too. They have to work on you first before they work for you. So if you're not failing today, that means you're not trying anything. Your life is too comfortable. No. You need to make your comfort zone dangerous. Ndio every time you're comfortable, una take flight. Umeona? So sema ati wife ni CDL driver. If there's anybody that's license, if there's anybody, ni wife. The first day aliingia job, she was calling me every 10 minutes. "Oh, I'm doing this. What do I do? I'm doing this. What am I?" Just drive like you drive your car. Don't worry about it. So the whole day nilikuwa sema, "Oh my goodness." Yani akikuwa nervous hivi anakuwa 5-year old. Naona wife. But siku hizi, oh boy. Mwone akisukuma hiyo truck, hata huwezi amini. Is the easiest thing ever. Anaambia story yake hata kwa channel yake Trucker Mami atawaambia. So kama ni demo sema siwezi do trucking, I guarantee you you can do trucking. Hata utani outsmart kwa sababu something funny ni ile most of this company, they want to work with women. By the way, as a woman, kuna career fulani kama za government jobs wanakufavor, they'll give you funding for a truck. Yani kuna resources available for women to succeed in business. Ile mambo ya equality, kuna funds Minnesota government ime set aside to help women in business. Kina Ilhan Omar, hao watu kina Congress, ukienda kwa hiyo line yao, they'll give you money to start a business for free, grant as a woman. So sema ati I'm thinking about it, wacha mchezo bana. Mi najua women, you have more advantages. Company mob hapa hivi Minnesota, they are women owned companies, by the way, za trucking. Kuna moja inaitwa nini, kama ile yetu inaitwa MBE. MBE, ule manager wa the office manager itwa Suzy. She knows everything about trucking. Hajaendesha truck. Kwa nini? She took time to study na kuna master's degree sijui in business or something. Ukienda nini, kwa ingine St. Cloud, inaitwaje, nimesahau hiyo jina, inaitwa, nimesahau hata majina sahihi, jina zinapotea. They are women, any kwa truck company, trucking companies hapa Minnesota zile kama 7, 5 are owned by women. Unaelewa sasa? So sema ati wewe ni dem haujui cha kufanya, I guarantee you. Piga simu kama unapiga simu napatia namba ya wife, mpigie, alafu ndo translate. Unaona? Mi sitaki kukatia, hii ni business. Mimi na wife, I'm 100% married. Unaona? That's your story. Usiogope kuongea na mimi, by the way, kama ni dem. Sitaki kukatia. Bora usinitumie picha picha weird kama wale mademu wa Facebook. Anyway, back to the thing point. Ndio hiyo story sasa, by the way. So the game, do you do man cave every Sunday? I'm thinking about it, but sometimes we busy. Sometimes we get job ya photography nataka kushoot msee outside. Sasa ni winter, kuna maybe I can try you do every Sunday. I can try sababu mwaga free weekend. I don't work weekends. That's it. In side hustle, by the way, YouTube. I do it for free. I don't make a lot of money. No, I do it for free. Do you do man cave? Mudu man cave every weekend, alafu naipost. Ni kama recorded, pre-recorded. Umeona? Hata ina record, by the way. Vile kamera zimezimika. Sikujua kama naenda that long, ni saa kwa battery. So at least you record, moja record continuously. So you have this footage, clear 4K, whatever footage. So ndio Maisha Takamami game. Hii ni Vincent. Apple have a great business strategy from iPhone 4 up to iPhone 15 Max. They sell throughout. Yep. Watu ngojea kwa laini, by the way. I wish you knew story. Niko na time niko ni business job. Learn Leon, you can use F1 visa for students. Exactly. Unaona vile Ray anawambia Red Pill Ninja, Ray anawambia Leon, hata si usisikize, sikiza tu Red Pill akwambie. 22 year old unasema ati dem amekuacha. Ati you're the luckiest man alive. Hiyo dem amekuacha. Kwa nini? Angekuwastia time. Nothing against women. Ile tunasema tu ile women need somebody who's successful. Wacha niseme, wacha niongee mambo ya red pill. Juu naongea juu ya Red Pill Ninja. Red pill. Women pick winners. They do not pick losers. I guarantee you. But mfano juu, they don't pick losers, they pick winners. And kama suppose wewe uko na, kama mimi na daughter wawili. Msa kama nimetia ati hiyo fanya sijui anaosha choo, anaambia kuwa daughter wangu. Okay, you hapa the States ni different. Naweza muuliza, "What do you do exactly kwa choo?" "I run a sewage company." Okay. Muoe. Sawa. But muosha tu choo niko na sijui mimi ni janitor. Ah, there's no way. Mimi nakataa. Dem akitaka aende ahepe aende, kwa sababu hapa ni States, ataenda hepe aende wa elope aende kae na yeye. Alafu after akuja mimi, "Oh daddy, we don't have money for food." Yep, you chose that. That's none of my business. No, you chose that. No. But mimi sema hivi, because I can't tell my daughters who to marry, who not to marry. Kile nadu ni hivi. Nda work hard sahi in my lifetime, whatever years I have left, ni make millions. When I die, wewe jaribu kuwa daughter wangu uone. Jaribu tu uone. Naona. Jaribu uone kwa daughter wangu. Shauri yako. Sababu atakuwa millionaire. If I die like this, ako na millionaire. So wewe jaribu kuwa tu daughter wa millionaire uone. No. Uone hiyo competition. Na wewe mwenyewe una million, shauri yako. So sawa, that's what I'm going to do. Hiyo ndio part yangu ya life. Because hapa hivi, once a kid is 18, you can't really tell her what to do. Actually, you can't tell anybody what to do. People do what they want to do. No, not what you tell them to do. Sasa, so ndio F1 Tishbi, it's good on green card. Yeah, it's good. Kwa green card ni poa sana. Ni kama una cheat system. Acha niharakishe kama zimekuwa mob, kuna naona. Anybody has gotten his phone number well, please write it here. 612 +612 600 1343. Angalia ma comments tunaona. Hata kwa video yangu, all the video description na yangu by the simu. But nini ile tumie text kwanza kama utakunipigia uniambie ndio ni schedule. Sababu kama niko job siwezi shika simu yako juu niko job. Those guys pay me to work. So lazima ni pay attention now. Alafu mu drive. So kwa active job site. Afaa kuongea na simu kwa active job site. Labda kwa highway. But hiyo tutatafuta time. Sawa. Mahula Diogres. Albo, huku US huwa una subcontract na government au apply tender kwa government ku job tracking, kwa job tracking itakuwa Minnesota hii mwaka 2024. Nataka unieleweshe. Poa poa, weka mtu kinipata. Mwaga na do YouTube every weekend. So juhudi yangu ya wiki ya summer, juu summer mwaga niko nje outdoor all the time. So Tony, hata nataka kuchukua man cave outside. Okay, Tony Cyber, nimekuwa na confidence siku hizi by the way kwa camera. Nimezoea, nimekuwa flawless. I think so. Maybe if improve kidogo. But si sana. I'm still shy shy. Okay, anyway. Ipo siku nitakuja na testimony hapo. Amen. Tony Cyber. Man, I appreciate it. Niambie story. Tutakaa tuongee hapa hivi man cave. Hiyo side nyingine huko hivyo. Si hapa, hapa ni studio studio. Kuna ile makao chuko tunaweza kaa chini. Kuna Mokaya Joshua, Albo, what are the few advantages of a visiting visa? Zero, nothing. Visiting visa is like you're going to somebody's house as a guest. So when you guest, ukishamaliza, you can't move in. Come on, you're a guest. No. But visiting visa ni ile unakaa unajionea. Unaona? Ukama ujionee upate, I think wasema sijui kama ujionee upate girlfriend kwa within 3 months, then unaweza baki hapa. Ama uingie chuo, change status. Kuna hizo ma process. I'm still learning. Sababu mimi nilikuwa very naive. Mimi kama green card, I've never really bothered. But vile niliona vile nani Owen Yoga na Owen Kenyan American Home. Ana hizo ma video zote za hizo mavisa kila kitu. Unaona? So if you want more information, enda muwatch channel za kama mjui, by the way, wale wajui, kuna Owen, jina yake ni Owen, inaitwa Kenyan American Home. Ako na ma video, yani ma playlist about hizo ma process zote. Amechukua ile time amezi document step by step. Umeona? So hata mimi ndarefer kwake before niweze kuambia kwa sababu I don't really pay attention. Mimi sikuwa ni tracker. Mu focus na business yangu, unaona? I have a business to run, I have kids to raise, I have bills to pay. So ile kitu naikamia naweza kabia. Ndio na prefer enda uone kwa Owen. Na pia mimi I'm learning too. Hizi mavitu ma B1, how to change kila kitu. I have a lawyer who's my friend. Naweza muinterview but lazima nimlipe. Hiyo charge by the hour. Na ni so mbili, $200 an hour. So I have to pay her To ask her questions. I'll do that, by the way, for you guys. Niandikie email ya maswali namuuliza. So Ted Weezy, your sound is terrible. Ted Maze, na I'm recording everything. I'm sorry. Live stream, I don't control the live stream. No, I don't control the live stream. I don't control it. Niko na microphone hapa hivi. I'm recording the whole session. So whatever you miss from this, I will post the video later on. Na live stream and recording at the same time. So if my audio is terrible, ni mambo ya I don't control the Wi-Fi. Hii ni story ingine. Just get whatever you can. Come back maybe a week from today. Ndaposti live yote in entirety, everything. No. So what's next? Sound is terrible. Hii ni Ted Weezy. Nisema hivyo, I'm recording the whole thing, by the way. I'm recording more than redundancy. I'm a crazy paranoid like that. Na record na camera 1 2 3. I don't think 4, by the way, ni vile niko stand. Ile tu I don't miss anything. Sasa alafu kuna nani ingine? Kuna Ann Kimaru. How do I find the conference? Conference you have to be involved in my church, yani kuna hizi ma conference hizo happen every year. My church, my man, there's so many things. Unaona? I don't even know, but muji watu kuja hapa na conference. Unaona? Kuna hizi basi my exchange student, vitu mob sana. Piga tu research, piga research. Ama enda ulize nani, Owen anaweza kwambia hizo story, anajua kidogo Owen. Mimi mama immigration nimeweza kujua tu juzi juzi juu ya YouTube. People ask me questions, alafu nasema, "Oh, I don't even know what that is, let me learn." Na learn by the I'm learning. Unaona? Tish Beats Electronics. I'm an electrician. I can tell. Tish Beats Electronics. Which best way can I get to the US? Unachukua embassy, uombe visa, alafu you fly with the plane. I'm joking. I'm joking. Nipige simu, nipige. More gonna joke, by the way. Very dry humor. But I'm sorry. Kuna so many ways of the States. So many ways. Especially an electrician. Wewe wacha bana wewe. Au sikuja hapa kwa hao kudu kitu ya ujinga hapa wanacharge pesa mingi sana. It's a good paying job, by the way. Electricians. They're highly needed. Aya, kuna Vic Waiganjo. Live live. Alafu kuna Frederick Mtai. Albo, you are enlightening more youth about to make it in the future. Kuna Ray Ray, sasa ni Red Pill Ninja. They wait at the finish line and choose the winners. No offense though. Ni kweli, ni kweli. Uliza Red Pill. Women don't choose losers. I'm kidding you. Hata ule ajui, women, ule ajui by mistake ulimkatia kuingiana. Alafu mbring city city hivi atakuona na mambo. Hey, we, atajua wewe ni loser speedy sana. No. Kuna sababu kwa hapa States wanakatia madem Kenya. Anasema, "Hey, by the way mimi ni daktari," anavanga zile ma scrubs. Kumbe si daktari, ni sijui CNA. Alafu ana bring dem hapa hivi. Dem amesikia poa, ameletwa States. Fine. One week, 2 weeks, one month, anaanza kujua my friends, Unajua nini? Hazi wangu ni daktari. Eh, daktari, tangu lini? Which hospital? Anasema, "Oh no. Si daktari. Huyu ni nurse huyu. Kwanza the certified registered CNA." Really? Yeah. Dem anasema, "Tununue hao kubwa." Ah, siwezi afford. Ninunulie gari mpya, siwezi afford. Dem anasema, "Ai mazee, sasa ni story gani? Umemtoa Kenya ukamleta hapa hivi, by the way." Alafu nashindwa, dem aliniwacha akaendea sijui msehemu fulani. Kwa nini? Mimi siko na, anasema sina pesa. What do you think? How long is it going to last? No, what do you think? Buda wao amewachunga. Naona buda wao amewachunga, amewapatia the good life. Alafu kama muoe, alafu mpatie the bad life. Are you kidding me? Hata kama unajua madem, kama watu understanding kitu moja, madem yani hata kama hajapata good life kwa life yake, anajua kuna value. There is some intricate value that women have that men desire. You know what it is? Hiyo ya kwanza. Kuna ile only women can have kids well, 9 months wanakuwa, unaona kama mimi I would never be pregnant. My wife can be pregnant. So I need to continue my generation. I need a woman to do that. So whatever requirement she has, I have to meet them ndio ni recruit. Natumia jina recruitment, you know what I'm saying? Ndio akuna ile atmosphere ku raise kids to prepare my future. So do you think she'll pick a loser kama kuna choices? No, no way. No. Women pick winners, period. No. They don't pick losers.
Au waja finishing line kwa marathon. Unasema who's winning number one? Number one ndio pata all the attention. Kwani ni uongo ama ni ukweli? Au semanga ile kwa hii red pill movement, 80% of women are chasing 20% of men. Kwa nini? 20% of men ndio winners. 80% ni losers. So 80% of women are chasing 20% of men. No. Every woman wants like the 6666. No. Six figure income, six pack, 6 inches long na 6 inches tall. Whatever that is. Sasa na wasa red pill washaamka, nimeona hapa hypergamy. Nimesoma hizo book by the way za Rollo Tomassi. Basi kuzibring sahi. Sahi tufundisha wasee business. Hizo ni social studies. Tuongee mambo ya making money. Sawa. Muna focus making money. Social studies tutakam nazo. Once we make money, then we'll talk about social studies. Unaona? 101. So Livingstone anasemaje? "Hi Albert, I've texted you several times on WhatsApp, but no response. I need your advice regarding certain issues. Well, today nauliza, when applying for a green card, does the age really matter?" Livingstone, umeni text mara ngapi? Nimeona hiyo text kweli? Sijai kureply kwa sure. Ama ulinitext kama nimelala. Livingstone, I thought nime answer kila mtu. Ndaangalia Livingstone. Acha nikumbukie jina Livingstone. Ndaangalia. Unaona? Applying for a green card, hakunanga age limit. Man, I don't know where apply to. Unaona? Kile musema ile, I wish ningeongeza vitu every day ingekuwa theme yangu ya channel, sema hivi. There's nothing stopping you from the things you want to do. Naona? The person who's stopping you from being successful is you. Jipoint hivi na kidole hivi. You five. You are the ones who the barrier to the things you want to do. No. Nobody will stop you from doing anything you want to do. Sasa, Livingstone, nobody. No, nobody. Na answer hata sita kutype kwa sababu last time nilitype nika lose my comments. Ndio mimi sikuwagi najua mambo ya live stream poa. Hii computer labda nizoee. Unaona? So nobody will tell you what to do. So where apply green card? I don't know how old you are. 50, 60? Okay, perspective. Mimi niko 45. Sawa, I'm 45 years old. Nimekuja US kama niko 27. Nimeshika do kama niko maybe 36. So it took me kama a couple of years kukuwa na do because I was throwing things on the wall hoping they stick. Trucking will stick eventually. It seems like it wasn't going to stick, but eventually it will stick. Sababu nilistick kwa hiyo trucking long enough ku make it stick and ku make it work for me. It was working on me, they started working for me. Ukiuliza wale wase walinifundisha trucking, watakwambia I was, man, what nilikuwa loser. No, I didn't know what I was doing. So my dad amekuja States kama ako 69. 69. No. My dad is 75 this year. 45, 75, something like 30 years. My dad is 75 this year. So imagine. I'm at 74. Kitu kaa hiyo. 74. So my dad is 74. Na bado yuenda job. Umeona? Na bado ako hapa. So what age do you mean? Like, which age should you apply for a green card? It doesn't matter. Kama unakuja kuja, unaona? Make your last 5 years. Kwanza kuja hapo utakuwa kama wewe uko mzee, kama mimi niko 45. What do you think na strive kudo vitu haraka haraka? I don't have time. My time is running out. Enda muwatch ile video ya Trucker Mami alisema, nimwambie kitu. I mean, perspective. I don't know, sina props, nionyeshe props. I don't have anything. Alikuwa na props. You have 80 years. 80 years. To me fingers, 80 years. So the first 20 years you're figuring out what to do. Go 20. Then you have 30s, 40s. So me, kwa hii scale, where am I? 45. I'm already on this half. Hapa. So toa hiyo 45. Ishapita half already, by the way. No. So if I want to be a millionaire, do I have 60 years? No. No. I don't have 60 years. Tunaangalia computer kama ina charge sijui. Oh, ina charge poa. Nimesikia mabip. I don't have time. Nishamaliza hiyo, I'm already past half. Half past dead. No, niko na hii time. So if you're 60, you have 20 years. Make the 20 years worth it. Hakuna time. Umeona? Hakuna time. Sawa. Hiyo ni Livingstone. Hii ni One Korir. Big up bro. Alex anasema hypergamy. Alafu kuna Lynn. Do you invest in stocks and ETFs? Nishaambiwa hii swali before.
Takambia my young blood, 22-year old Leon. Leon, skiza. Hata si mimi nasema hivyo, by the way, everybody will say that. Naona kuna vitu zinaitwanga estate na kuna real estate. Sawa Leon, skiza, 22-year old millionaire. Wewe ni millionaire, by the way. You're freaking millionaire, by the way, 22-year old Leon. Wewe ni millionaire. Utawa model, utakuwa na millionaire, utawa model, you'll travel the world, utakuwa na apartment Dubai, New York, Washington DC, everywhere. Utakuwa na apartment every city in the world, utakuwa na apartment. 22-year old, you can do that. I guarantee you, Leon. Utakuwa na apartment New York kwa the high rise, kuna view. You're paying millions of dollars because of the view. Umeona? 22-year old. Stocks na ETF ni business ya ku trial and error. If you stick with it long enough, you'll make money. But you don't want to get in business kwa vitu ziko volatile. Unaona? Bitcoin, sijui nini nini, ETFs. Sawa, they can make money. Musema, if you want to invest in stocks and ETF, tumia your disposable income, which should be 5% of your income. See 100%. You don't make money by gambling. You lose money gambling. Kwa nini? Sababu 9 times out of 10, the house wins. Unaelewa? So don't go to estates. Have real estate. Kwa nini? Real estate ni money in a flow. Real estate. Sawa. Mambo ya stocks na ETF, sawa, use your disposable income. When you have so much money, unazispread kwa baskets. Unaona? Hivi hivi kwa baskets. But ukisema ati you just want to do ETFs and stocks, it sounds good. Because saa ingine usema Albo ana succeed kwa trucking, ni millionaire Kenya, ni six figure income ana in US. Sikuanzia today, I didn't start yesterday. Nimeanza 2010. Unaona? Before nishike do ya maana ilikuwa ni 16, 2015, by the way. That's when I was debt free completely. Nianza kutoka chini ya maji nikaenda above water. Nikakuwa sana na float kwa maji, nilikuwa chini ya maji na suffocate. So it takes a while, 3 to 5 years to build a business. So ETF, use your disposable income. Kuna exception to, kuna watu who make it from day one, but ni exception to the rules, which is a 1% margin. Majority of everybody else, real estate, real business in the beginning. You can't build a house ukianza na vacuum kutoka chini. Huwezi kuwa ati vacuum vacuum alafu uanze kuweka mawe hapo uanze kwenda juu. Ah ah, utaanza na foundation, alafu mawe mawe, alafu weke roof. Ukiona roof itoshei, utatoa roof uongeze first floor, second floor. Inakuwaga hivyo. Lazima work hard kwa vitu important. The best things in the world, lazima work hard to get them. Hata dem ule dem wasema dem Leon, ule dem ule usema alikataa. If you want the best girl, you have to work hard for her. Unaelewa sasa? The same thing. You're 22, by the way. Mwambie 22 year old, you're a millionaire. I'm giving you 5 years. Uniambie kama si millionaire. Kama ukipata information sahi, 22. 5 years when you're millionaire, multi-millionaire. Si ati 1 million, 8 figures, 9 figures. Sababu ukiimplement hizo vitu, kuna wasoga YouTube millionaires. YouTube, unachukua kamera, unajirecord every day. That's it. Alafu unajua YouTube yoga funny. The more you do it, the better you become. Umeona sasa? Kama mimi niko na overcompensate. Mwaga na karibu everything kwa hao. Hata kuna maspika hapa nyuma. DJ. The last time ni DJ ni kama sijui January last year. One year. Na speaker. I don't have time. Time is limited. No. So ndio hivyo sasa. So hapa hivi ni wapi? Matthew, sangapi mazi nafaa kuenda? Na acha niseme the next 10 minutes. Kama una swali jaribu kuharakisha 10 minutes alafu tuache video. Nafaa kuenda shughuli zingine. Nikaa 14 150. Na acha tu hapa na stop live stream. I pursue real estate, by the way, huku university. Naona. So you huku pursue real estate, by the way, huku university. You're pursuing real estate. Naona. I don't know if it's the practical doing it ama reading about it. Sababu unajua kusoma ni difference. Kama wale daktari kinasema kama medicine, you study medicine. But what pays you? Practicing medicine. You study law. What pays you? Practicing law. Naona. You study engineering. What pays you? Practicing engineering. Unaelewa sasa? Kusema you're studying. Naona. Hivyo sasa hivyo. A good example of a YouTube millionaire ni Mr. Beast. Reire yuko wrong. Reire, you're very wrong. Si millionaire, billionaire. Mr. Beast ni billionaire sahi. Naona. Si millionaire anymore. Maybe ja update records. Mr. Beast hadi akona views zingine mpaka TV station ana shut down TV station sahi. Sababu Ile video yake yo gonna get view fulani, hata TV stations hajaipata view kaa hizo. Unaona? Is a billionaire. Na ka 10 minutes kwa nini, kwa live stream. Kama una swali uliza haraka haraka. Amu tafute kwa text baadaye. Hapa ni nani? Leon, which university? Unaona? Leon unza hapa hivi umekuwa famous leo. 22 millionaire. Unaona? Leon is a 22 year old millionaire. Utapatia 5 years tu. Leon uko 27 sasa hivi, kama unatufanyia wedding yako 22, 27, wewe ni millionaire. Lazima urudi hapa hivi kama nitakuwa live, kama uniambie ni aje. Ndio hii milioni zangu hapa hivi. Kama unipatie 10%. Sila, whatever, whatever. I'm just kidding. Nasema tu yani ile ku challenge. Leon, wewe ni millionaire. 22 year old, you're a billionaire. I'm not kidding. I'm not kidding, by the way. No. Sababu ukianza YouTube when you're young, the young people will relate to you. 45-year old doing YouTube. I mean, what else you think that's entertain? Ati ni dance dance? Hapana. Man, I'm 45. I'm 45, no. Naweza kaa chini hapa hivi na Bose headphones na Rode microphone na MacBook Pro. Unaona? Ni get computer 2018, by the way. Si ati ni kitu mpya. So sawa, ati nyingine hapa haraka haraka, time inaanza kuisha. Kuna kama how many minutes? 7 minutes. Okay, vipi Albo? Hii gumbaru yako huwa unaweza keep up the good job. Iko swali hapa, mtu ako 40 plus na familia na mtu 5 anaangukia DV akifika, what would be the best place to start hustling? Kama uko 45, kuja tu trucking. No. You want to make money faster. How do you get rich? Your income should be more than your expense. That's how you get rich. No. Should be making more, you should be making money faster than you lose money. That's how you get rich. No. Like if your expenses is 5,000, you're supposed to be making 100,000. Kwa nini inakuwa 5% of the money, ile money you need? 45 plus, trucking immediately. If there's something else, kama una profession, kama ulikuwa daktari, sawa pia. Nasema tu ile kama wewe mse haraka haraka, trucking. Naona? Hiyo ni the best way. Sababu hiyo trucking itakuinua hata by 5 years you'll be doing exactly what you wanted to do before. I'm 45 plus. No, I mean 45. So Ray Ray noted, sir, Red Pill Ninja. Alafu kuna Richard Onditi. Oh, to pursue, forget about zile jobs za nursing, caregiving, etc. Juu hiyo umri kurudi shule na kutafuta pesa tricky sana. No balance, especially for men as a breadwinner. Usikia Richard Onditi amekwambia. When you're old, si kwa ubaya, by the way. If okay, for example, my drivers are older than me. One of them is older than me. The other one is my age mate. Ule wa wife ni age mate wangu kind of. Huyu mwingine ni older than me. So driver doesn't matter. You can hire anybody. It doesn't matter as long as they can drive. No. Hata kama hajui, I'll teach them kwa sababu I know they work for me, so I'll tell them the way I work. Unaona? Nawafundisha ile my way. Hiyo ndio kudelegate. Sawa. So if you're older, ukienda shule upate degree, who wants to hire a 50-year old na kuna 20-year old? Unaelewa? That's why I'm saying that kama uendelee kwa nini kama hujafikiria that who wants to hire an older person when there's more young people to hire? Kwa nini? Older person ana longevity, akona a short time to go. Young person akona longevity. Sawa. Same thing kama madem. Utaka kuhire receptionist dem supu ama dem tu whatever? Dem supu. Kwa nini? That's the first thing people see when they come to your office. Umeona? Mimi nimeenda dealership ya Audi, nikaenda kwa service department. That kulikuwa na a lady kwa hivyo, I think she was 16. She doesn't even know. I was like, okay, which side is the parts department? Akaniambia, oh, let me call. Akapiga simu. Nikamwambia, oh my goodness. Why do they put over there? Maybe she's in high school. By the America, uko 16, you can get a job at 16. But there's a uko supervision. So you have 2 years to be an adult. She was 16, high school kid. Anafanya wapi? Audi dealership. Why did they put her over there? She is pretty, good looking, blue eyes, blonde, mwili, everything goes straight. Unaona? So why would you hire mama mzee na kuna 16-year old? No, more appealing. So it's about competition. Ukiwa mzee, find things that have less competition. Unaona? Do things not everybody's doing. Sababu you want to beat, utaki kuwa ati suppose kuishi California, everybody wants to live in California. Why? Kuja Minnesota to freeze maboringo, but you're making money. Unaona? That's why. So iko wapi hapa pursuing? Richard amekuanswer. Muli Daniel, Livingstone, no age limit. Luke Kaima won it at 55. She entered US last month. Yeah. Alafu Tishbit Electronics JKU what? I practice real estate as Albo said. Unaona? Ana practice. Ndio real estate ndio real real. Go buy land and sell it and whatever. No, start building your, sababu nobody will give you wealth. As much as musema trucking, kuna some element of competition hapo hivyo pia. Naona? In business you have to compete. Ni healthy. So if you're older, you're older. Hata madem, kama umekuwa single na wewe ni msupu na uko sijui 22, mwingine ni msupu ako 35. Yeah, you ni msupu bado uko 35, but ile usupu yako ina fade away. Huyu ndiye anaingia sasa. Who do you think people want? Ule anaishia ama ule ameingia? Man, ni logic. Sasa tumia tu logic. Yeah, if you can be delusional, you think when msupu juu uko 35, true, you're still good looking, but you're 35. No, kuna 22-year old, they can do a better job, she can have kids, nini. Wewe sasa itakuwa kama wife ako 34 sahii, aliambiwa the last kid ati yako geriatric pregnancy, so kuna mchukua extra care. Kwa nini? Kwa hiyo age limit, chances of losing a baby ni high because you're older, au kuna ile youthful anymore. So 35-year old told the wife. And by the way, before that we used to argue over these things. I said, "No way, these people are just being mean, these people, red pill movement." And I can about geriatric pregnancy. So I've heard that word before. No, nakwambia, it's not me. I'm not the one who said it. Ni ukweli. No. People want to marry younger. Sababu hata kama niko 50, if I've never been married, if I want to marry somebody and have kids, I'm not going to marry a 50-year old. Now 22. Kwa nini? Ndi million billion billion zangu ni make sure zimeenda kwa my kids. Umeona sasa? Age, the older you get, pool ina reduce. So that's why nasema kama uko 35 and over, kuja ufanye trucking. Kwa nini trucking? Trucking, kama hujui ni nini? What do you think I read books? Jiulize. I was not born a trucker. Why do you think I read books? Sababu trucking is by definition a brain dead job. A brain dead job by definition. Trucking si rocket science. Wanakufundisha how to turn wide, how to this. Ni kama a perfect skill. After one month ushashikanisha hiyo kitu. That one month will make you money. Do you know why trucking pays so well in America? Everything is delivered by trucks. Everything is like the backbone of the economy. So haita die kesho to do electric trucks. Uh-uh. Yani, they have a shortage of trucks every year. Shortage of drivers. Kuna kampuni kana matrucks zimekaa chini, half of them are running, half zimekaa kwa yard. Unaona, juu hawana madere. Unaona sasa? So it's a brain dead job. You don't need a rocket science degree to drive a truck. Unaona? It's a brain dead job. So when you're driving truck, to keep your mind, soma book because you have time. Ama anza nini, think of YouTube channels kama mimi, what to tell. Ama record while you're driving if you're allowed. Ka truck ni yako. Unaona vitu hizo. So that's what keeps me going. Unaona? Ukiangalia, basically life yangu ni kama niko mode fulani, nimerelax kwa sababu I know how to drive truck. Hiyo si big deal. One month is enough. So America, you do a job that pays you 10,000 a month. Time yangu inaisha. 10,000 a month. Why would you want to go uende kuchunga wanyanya na kukaa for 2500? Alafu sema, "Oh, mi napenda watu, I love people." Na trucking ndio hapa hivi 10,000 a month. Logic, ni logic tu, by the way. Ukiona kama wewe you care about your feelings and ulisoma degree, masters, even with your masters. My dad has a master's degree, by the way. I got a master's degree, my dad. Is he using it to work? No. He's too old. How long will they hire a 74-year old? Atakuwa for how long before azaenda hata labda home asirudi kesho? No. Nasema tu ile kama example ile. You know what I'm saying? Jiangalie mali yuko, no, be realistic. Ukama hapa hivi States, kama ni ingia trucking, one month training, $10,000. No. Unajua ile average income ya kuishi a comfortable middle lifestyle, I think ni kama $40 an hour, which is ni kama if you're working 40 hours a week, naongea Minnesota, California, something else, too expensive. So $40 times 40 ni ngapi hiyo? 0 0 4 by 4 ni ngapi? 1600 a week times 2, 32. Unaona? Times, so kuna kama 64, 6400 a month, then utaishi comfortable average life. 6400 uta afford mortgage, utapeleka watu chuo, kila kitu, school, everything.
Kama mko wewe, wife na wewe, mtakuwa make 12,000 a month income. Ni gross, mlipe taxes, bado mtabaki na 10 hivi. Trucking uta make 10,000 wewe peke yako. No. So when I was kuja trucking, you're already making four times or three times more than mtu average. Ule ameenda chuo for 4 years, akona degree na akona job. So which one is easier for you? Do you want to go the hard route or the easy route? Binadamu wote open the shortcuts. So I'm just giving you a shortcut. 1 month training, 10,000 a month. Or 4 years training, maybe 10,000 in another 4 years. No. If you're older, but kama wewe ni Leon uko 22, enda chuo man, enda chuo straight. No, enda chuo. Hakuna time. Sasa kuna any questions? Time yangu ishapita sasa hii. Na tatu ile time kidogo ile. Funga na hiyo comment ya hapo juu. Gani hiyo? Comment gani hapo juu? Ya Matthew Gadongo. Iko wapi comment bwana? Sijui comment iko wapi. Thank you for a great insight. Good job. No, hiyo ndio comment ya juu ya Vincent Strategist. No. Mimi nataka Vincent akuja States. Vincent sijui namletaje States by the way. Yeye ni personal project. No. Vincent ni chanua sana by the way. Unajijua vile, yeye ni chanua sana. I like that. Yeye ni entrepreneur. With the entrepreneur, they don't ask for money. They offer value for free until you can't do with your value, then you start paying them for the value. Umeona sasa? Hiyo ndio entrepreneur spirit. You don't exchange time for money. You give value for free until the value start paying. Sababu ukitoa hiyo value kwa hiyo msemo upatia value for free, now they want to pay you to do it. That's how you make money. Create opportunity. Sasa I say, anything else? Niambie. Also, like video, kama imekuwa useful, like video. Hii tu ni nini, man cave iko recorded. That's what it is basically. So sema kama singe record, ningemaliza saa hii niende ni watch back for another 2 hours, alafu ni record, ni ngoje render for maybe usiku 7, nianze ku edit more another 2 hours, mtaiona labda on Tuesday, Wednesday. But sema since I'm doing it, let me record it. Hata imekuwa idea poa. Every time I do a man cave na record pia live. At least mnapata ile snippet. So anything ime lose kwa audio na kila kitu, I'm recording this session by the way. I'm recording the session. Naiona, I'm recording it. Naona. Sijui ningewashauri na kamera gani. Sina kamera yote live. Maybe next time natumia switcher. Nimeanza kuwa more advanced. Yeah? I'll start using more stuff. Sababu I used to buy things that I don't use them, but now nimeanza kutumia kila kitu. So, is I appreciate you like video, subscribe if you haven't already. Kama una swali, unaweza comment down below. Kama una swali private, unaweza email. Email ni maishastates@gmail.com. Kama waga msee TikToker, kuna TikTok maisha_state. Kama wewe ni Instagram, maisha_states, hiyo ni Instagram. Kuna Facebook nimetry kuifungua lakini haijaingiana poa. Alafu niamba pia niingie Twitter. Sijui tangaje huyu Elon Musk amechizi. Hii tanga sijui Twitter nini. Umeona? So hizo ndio story zote sasa. Ukitaka subscribe, kai the value, subscribe. Utakushare hii video na watu wengine. Nashukuru by the way kwa sababu somewhat very funny ile this information I'm sharing for free hapa hivi, I never knew it too. I never knew the information. So when I read the book, one of the book, I've read so many books. One of these books, things connected. Connected. I said, oh, no wonder. Oh, no wonder they're rich. Oh, no, sababu inaweza kuwa you have the idea, is under your nose right here, but your eyes have never seen it. Iko tu hapa. Ukiturn tu hivi uiangalie, oh, this is it. That's what happened to me. So share information. Mazee nashukuru sana wasee keep company. Kuna wasee kama 49. Hii ni namba kubwa sana mazee. Mtu 49. Hata sisi hatuwezi jaza ma 3. Ma 3 mbili labda, unaona? Nashukuru sana bana. So tunaona baadaye ama vipi? Songa pieces dues. Nifundisha na msee mmoja Minnesota songa peace. Sasa hivi inaitwa Tall Guy Car Reviews, amenifundisha YouTube by the way. Msee wa Minnesota. Hivyo tanga hivi peace. Alikuwa msee wa Hopkins. Unaona? I realize I'm doing exactly what he used to do. So ni influence sana. So, sasa ni millionaire by the way, huyo msee. Alianza YouTube hapa hivi kama 4 5 years ago. Anyway. So na baadaye basi. So sawa. Wazi wazi wasee. Peace.